Na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya ndani ya My Testimony, na leo Rosemary Ngoda binti yetu hayupo, anajisikia vibaya, kwa hivyo tuko sisi watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuweza kukuhudumia. Karibu sana Pastor Elizabeth.
Asante Daisy.
Ndio. Karibu sana.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema. Na tunatuma uzima kwa Rosie. Mungu akamponye, akawe salama kabisa.
Ndio. Amina. Amina.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema na tuna kila sababu kusema asante kwa sababu ya vile ambavyo ameendelea kutupigania na kututetea.
Kabisa.
Mimi binafsi na pamoja na familia yangu nimeona mkono wa Mungu katika maisha yangu ukitenda mema sana, yani najua hivyo.
Ndio.
Najua pia ndugu msikilizaji ametunzwa, amehifadhiwa. Bila shaka Daisy pia naona unaendelea vizuri.
Kabisa. Amina. Yeah, niko vizuri kabisa.
Tuna sababu nyingi sana za kusema asante kwa Kristo kwa vile ambavyo anafanya katika maisha yetu.
Za kumshukuru Mungu.
Kwa ajili ya ulinzi, afya njema, amani.
Ndio.
Hivyo tuna kila sababu kumtukuza.
Amina.
Yeah. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya My Testimony. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amefanya, tunakutana tena kwa ajili ya My Testimony.
Ndio.
Na kiuhalisia kila Jumanne ni Jumanne maalum sana. Ni Jumanne maalum sana na Jumanne ambayo ina mpango mwingine kabisa wa kiungu na kuna kusudi jingine kabisa.
Naam.
Siku zote sichukulii kwa wepesi ninapokuja kwenye vipindi vya My Testimony kwa sababu mimi mwenyewe najiweka tayari tu kuzungumza kile ambacho Mungu anataka nizungumze.
Naam.
Unaweza kukuta sengine katikati ya My Testimony kuna kitu nikazungumza ambacho kikamsaidia mtu na kikaachilia majibu katika maisha yake.
Kamsaidia.
Kwa hata mimi sichukulii kwa wepesi, mara zote kila ikifika Jumanne na mimi ninakuwa niko excited kwamba oh, leo nini kinatokea tena. Kwa hiyo na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne na neema alionipa kuweza kuhudumu katika madhabahu hii kila Jumanne. Sichukulii kwa wepesi kama vile ambavyo nimezoea kuzungumza kila mara. Kwangu mimi naona ni nafasi nyingine kabisa.
Amina.
Sasa basi nichukue nafasi kuwakaribisha wasikilizaji wote katika My Testimony katika sehemu ya pili ya ushuhuda mwingine tena wa dada Rachel ambao nimekuwa nikizungumza tangia wiki iliyopita.
Kabisa.
Bila shaka kama hujasikia ipati ya kwanza unaweza ukaenda kwenye YouTube then ukatype jina langu Pastor Elizabeth My Testimony.
YouTube.
Utakutana na ziko nyingi sana. Nyingi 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 pale.
Kabisa.
Utachagua, zimepewa majina tu, utataka kuangalia ushuhuda wa nani na kusikiliza, then utasikiliza na utabarikiwa sana.
Ndio.
Kila nani pale. Ila usisahau kusubscribe.
Kusubscribe.
Hicho usisahau kabisa tafadhali sana.
Yeah.
Wengi tunaangalia tunatoka. Tunaangalia tunatoka, tafadhali subscribe pale then utabarikiwa sana.
Amina.
Na usiache kuwatumia wenzio pia wachache watu marafiki zako kwa shawishi na kushare nao kwamba waangalie vipindi vyangu.
Kushare nao ili.
Nilibarikiwa sana wiki iliyopita dadangu mmoja wa Dar es Salaam aliangalia pati moja ushuhuda ule wa Juliana.
Ndio. Juliana.
No, wa Mary, yule Mary binti yule ya ule pita ule mwingine.
Mary, yeah. Mary, yeah.
Hapo angalia kuna sehemu ikawa imembariki sana, akashare sana kwa watu. Akaniintroduce kwa watu, jamani huyu ni mdogo wangu mumsikilize. Kuna kitu kimenigusa sana hapa na yaani nilivyoona nilijisikia vizuri kwamba wow. Yaani kwa natamani usibarikiwe peke yako, shiriki na watu wengine sababu YouTube inapatikana kila sehemu.
Yeah. Amina.
Mtoto akiwa na internet anaweza kanini. Kwa baada ya kuangalia vitu vya ajabu kwenye internet na kwenye YouTube, vitu vya ajabu ambavyo havina maana vijenge, unaweza ukamshauri mtu na kumwalika afuatilie matestimony kwenye YouTube ili zimjenge na kumtazamisha mambo mengi.
Akaangalia. Naam.
Mimi naamini my testimony zinajenga, zinafundisha, zinaburudisha. Mimi mwenyewe nasema kila mara nikimaliza huwa naziangalia, yani pamoja nimefahamu mwenyewe lakini huwa naangalia.
Unaangalia.
Kwa hiyo natamani sana ukaribisha watu wengine pia kuangalia.
Amina.
Kabla sijaenda sana mbali, nichukue nafasi kukaribisha.
Ndio.
Jamani, kesho tunaanza maombi la siku 3 ya kufunga na kuomba kama Fountain Radio pamoja na watumishi wa Mungu Kilimanjaro, ambao watumishi mbalimbali kutoka katika makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali ambao watakuja kwa ajili ya kufanya maombi hayo, ya kuongoza maombi kwa ajili ya kuomba Mungu atuponye na janga la corona na magonjwa mengine na hatari nyinginezo ambazo zimekuwa zinaleta hofu katika mkoa wetu, katika nchi yetu na katika ulimwengu kwa ujumla.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Tuliona kama madhabahu ya Fountain, tuchukulie kama ni redio ya kawaida, sisi tunachukulia ni Mungu ametuweka kwa kusudi. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu na kufanya jambo kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nikukaribisha sana ndugu msikilizaji. Najua kila mmoja ameguswa kwa namna moja nyingine. Inawezekana hujapata changamoto kwa ndugu yako wa tumbo moja, ndugu wa kwenye ukoo, marafiki, majirani, kila mtu ameguswa.
Kwenye ukoo, ya.
Kuna watu wamepoteza. Yaani kweli kuna watu wamepoteza watu.
Ya, kweli.
Na yani lazima kama si rafiki basi ni mtu ambaye unamfahamu tu. Na wameondoka watu vile potential, watu ambao wana uwezo mkubwa, watu ambao wakati mwingine tunaendelea bado kuwahitaji sana, lakini wameondoka.
Kabisa.
Kwa hiyo sio jambo la kuchukulia kawaida. Tunahitaji kuomba. Hakuna jambo lolote ambalo Mungu hawezi kufanya katika maisha yetu. Haijalishi wanasayansi wanasema nini, lakini Mungu anaweza kaponya, Mungu anaweza katuponya, Mungu anaweza kaiondoa. Hakuna jambo linaloshindikana katika maombi. Kwa hiyo ni wa encourage watu kushiriki kwenye maombi kuanzia kesho Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na ni maombi ya kufunga na kuomba. Ukiweza kufunga itakuwa vizuri. Lakini kama una changamoto yoyote ya kiafya ama vipi, basi unaweza ukashiriki maombi hata kama hutaweza kufunga, lakini shiriki maombi. Kwa siku nzima tutaua vipindi vyote.
Naam.
Kwa hiyo siku nzima kutakuwa tuna maombi, wachungaji mbalimbali watakuwa wakipanda kwenye madhabahu na kuzungumza na nyimbo za worship, maombi, nyimbo za worship, maombi, nyimbo za worship kwa siku zote hizi tatu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni.
Kabisa. Mpaka saa 12.
Ya kwa hiyo tafadhali kama uko sehemu ya kazi unaweza kufungulia tu kaendelea kupata maombi. Hata kama sasa hivi ni mzima na huna shida yoyote, lakini vizuri kuomba kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ni kusihi tafadhali sana usiache kutusikiliza kesho, kesho kutwa na siku ya Ijumaa.
Amina.
Lakini nikukumbushe kwamba tuna kongamano kubwa sana ambalo litaanza tarehe 9 mpaka tarehe 16 pale MTBC la wachungaji wote na wake zao na watumishi wengine wa Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo nichukue nafasi kukaribisha sana, tafadhali usikose. Zinakuwa nzuri sana. Hizi semina zinakuwa nzuri sana.
Kabisa.
Na mwaka huu tumejipanga, tuna wanenaji wazuri wenye nguvu ya Mungu, waliojaa Mungu ndani yao.
Wazuri kweli.
Ninaamini mimi mwenyewe niko excited yani mwenyewe yani mwenyewe naona siku kama hazifiki, yani naiona naona vile ambapo yani naona kama hazifiki, yani mimi mwenyewe na shauku kubwa sana.
Kabisa. Na ndo zinaendelekea huko sasa.
Kwa hiyo nikusihi tafadhali sana, kama ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, hauna ratiba yoyote ambayo inaweza kukuzuia, hata kama unao unaweza ukailisha. Tafadhali njoo, utapata vitu ambavyo vitakujenga na kubadilisha kabisa huduma yako. Tumeanza kuiombea muda mrefu sana, tukiomba Mungu aonekane na Mungu ahusike na maisha ya watumishi wote ambao watakuja. Najua kuna wengine wamekata tamaa, wameshavunjika moyo na huduma, mambo hayaendi, umekosa tumaini.
Kabisa.
Nikwambia njoo, utapata nguvu mpya ajabu sana. Tumekuwa tukiomba Mungu afanye jambo jipya katika maisha ya watumishi wake. Kwa hiyo tafadhali sana na ni malazi bure, chakula bure, yani kila kitu.
Chakula bure.
Na niseme tu hatuwekagi watu sehemu mbaya. Yani Mungu ametupa hiyo neema.
Kabisa. Kabisa.
Tunawekaga watu sehemu nzuri sana, tunalishaga watu chakula kizuri sana. Yani sijisifii, lakini Mungu ametupa hiyo neema. Watu wanatoa sadaka, watu wanasupport, wanazibeba hizi huduma kwa namna tofauti mno.
Kabisa.
Kwa hiyo ni kuencourage mchungaji, tafadhali fika pamoja na mke wako, usimwache mke wako nyumbani. Na kama kuna watumishi ambao unajua kanisani kwako, viongozi ambao unatamani pia wasipitwe na muende katika wingu moja, usio umefahamu vitu peke yako, waje pia viongozi ambao unaona ni potential, wanakusaidia kwa ukaribu, waje pia wajifunze ili kujua kitu gani kinachoendelea katika huduma na kukusaidia pia.
Kabisa. Peke yako ya.
Tunaamini kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana kupitia kongamano hili.
Kabisa.
Kwa hiyo nikukaribisha sana. Tufika sehemu tuachane mambo ya udini, udhehebu na nini, maarifa yanatafutwa kwa tuvuke mipaka.
Kabisa.
Ya, tuvuke mipaka. Nimesema nimejifunza sana kwa hiyo namsikiliza mtumishi wa Mungu yote madhara na kitu cha kimungu ndani yake. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Lakini Jumapili tutakuwa na ibada kubwa sana ya sifa na kuabudu.
Ibada kubwa.
Kwa hiyo nikukaribishe tafadhali sana.
Kabisa.
No, nimekuwa na matangazo ya huduma zaidi. Leo matangazo leo ya biashara naomba siseme.
Yeah, leo ni ya huduma. Biashara leo hapana.
Niseme.
Kuna mtu anahesabu kabisa, nasikia limeshaishwa bado la sips hilo.
Jamani, haya nikianza kutoa matangazo hayaishi. Mimi mwongeaji mzuri sana.
Tunaenda moja kwa moja sasa.
Yeah, tutaenda moja kwa moja.
Naam.
Tumeanza ushuhuda wa Rachel wiki iliyopita.
Rachel. Ndio.
Yeah. Na tulijifunza ama tulisikia kwamba vile ambavyo Rachel alikuwa katika familia ya watu wenye hofu ya Mungu, kumjua Mungu, lakini madhehebu mawili tofauti, na tuliona kila kitu, tulijifunza vitu vingi. Na ukitaka kufahamu kama nilivyosema ndani ya YouTube utapata, nisirudie sana. Lakini pamoja kuishi katika mazingira ya hofu ya Mungu na kulelewa katika hofu ya Mungu, Rachel alifika sehemu Akaamua kuokoka. Lakini baada ya kuokoka, alipokuwa kaenda kanisani, mambo hayakuwa vile kama ambavyo walitegemea. Na kuokoka kwake ilikuwa ni kwa sababu ya changamoto, kama vile ambavyo watu wengi sasa hivi wanafanya.
Wanafanya.
Wengi anaokoka kwa sababu ya nini? Ya changamoto.
Changamoto.
Sina kazi, wacha niokoke. Sina mume, unasikia walokole kuna wanaume watanioa.
Naokoka.
Sina mtoto, Mungu atanipa mtoto. Sina sijui mambo ya endi. Yaani wengi wanaokoka kwa sababu ya issues. Si mbaya, hata Yesu alipokuwa duniani aliponya, alitembea kila alikoenda, alitenda miujiza.
Matatizo na nini.
Na wakati mwingine watu wanahitaji kudhihirisha nguvu za udhihirisho kwanza, then ndio hivyo. Kila mtu ana neema yake jinsi ambavyo Mungu anakutana naye. Lakini sasa tunaweza tukaona kwamba Rachel kwa sababu alikuwa na ameenda kwa ajili ya, alikuja kanisani kwa sababu ya changamoto. Alipata changamoto ya kiafya sana. Akaona bora arudi kwa Kristo. Lakini pamoja na kuja kanisani bado ilikuwa changamoto. Akupata ule uponyaji wa vile ambavyo ulikuwa Na kwa pale sehemu moja akanahisi kwamba maybe ile kanisa hamna nguvu ya Mungu na nini.
Alikuwa anataraji.
Lakini nilizungumza naye nikamuuliza kwa habari ya yeye mwenyewe alikuwa anafanya nini. Nikagundua yule Mkristo alikuwa Mkristo wa kuingia na kutoka kanisani tu, ambao pia ni changamoto.
Kutoka.
Kuna kama nilishazungumza hapa kama wiki mbili tatu, nikasema kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu kupitia vitu kadhaa na watu wakakuombea, sio kwamba hawana nguvu ya Mungu au Mungu hawasikii, ila Mungu ananyamaza ili kwamba anataka wewe mwenyewe uwajibike, ili umfahamu yeye Mungu direct, na ikibidi yani akutane na wewe na ajitambulishe kwako wewe personal. Yani sio kwamba kwa kupitia mtu mwingine yote.
Kwa kupitia watu.
Kwa wale watu hawana hata makosa. Ni vile tu Mungu anasema nataka huyu niende naye umbali fulani ili nitakapomtoa hapa nitambue na nijue nijitambulishe kwake mimi binafsi. Kwa hiyo Rachel akawa anawaza maybe changamoto kanisa na nini, lakini baadaye tukaona changamoto ilitokea kwamba ilikuwa issue ya mavazi, akapata changamoto na kwamba anaonekana anamtega mchungaji na nini, ikamuumiza, akaamua kurudi nyumbani, akakaa, akazila. Kama vile ambavyo watu wengi wanazira baada ya kukutana nini.
Wanazira.
Hatukimbii changamoto bali tunakaa kwenye changamoto na kuzi solve, kuzi nini, Kiswahili tusemeje?
Kuzi.
Kuzitatua. Yes, tunatatua changamoto na hatukimbii changamoto. Watu wengi mioyo yetu imeumbwa kukimbia changamoto, lakini kiuhalisia tunataka tuzitatue.
Kabisa.
Kama kuna changamoto njia sahihi sio kukimbia ila kuzitatua.
Ni kuzitatua.
Amina.
Amina.
Na nikaishia pale kwamba baada ya kutoka pale kanisa lile akahamia kanisa jingine, lakini mambo yakaendelea kuwa vile vile. Wa marafiki zake kazini wakamshauri kwamba aende kwa waganga. Na hapo ndio nilikuwa nimeishia kwamba mtu aliyeokoka anaambiwa aende kwa nini?
Kwa waganga.
Kwa waganga. Je, ataenda ama ataenda? Atashinda alijaribu. Sasa nataka nianzie kutokea pale kwenda mbele zaidi.
Ndio. Amina.
Anasema kwa kweli hali ilikuwa mbaya na nilikuwa nimechoka, yani maumivu kama nilivyosema, nilikuwa silali usiku, mateso, kila mtu alikuwa anaona jinsi ambavyo nafanyaje nateseka. Kwa baada ya kupata ushawishi ule, ndio tunarudi pale, unaongea nini na watu unapopita katika vipindi vigumu, unafikiri nini, unazungumza nini zaidi. Kama taarifa unazozipata ni hizo, kila mara watu unaongea nao ni kukushauri negative, ni rahisi sana kukushawishi kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia.
Kwenda kwa waganga.
Haijalishi unasikia nini, neno zuri neno baya. Kama unaona kila mara umekaa na marafiki ambao kila mara wanazungumza vitu negative negative negative, lazima utajenga imani ndani yako. Maana wasema na Mungu linasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kwa sababu ukitaka kufahamu mtu angalia marafiki zake. Huwezi ukaniambia unakaa na marafiki ambao wanakunywa pombe, wanajirusha, wana tabia za ajabu, then wewe ukawa salama.
Ukawa salama.
Ni kitu ambacho ni jambo la muda tu. Itakuwa la muda, lakini baada ya muda kama utaendelea kuwa nao watakuharibu wewe. Ama basi uachane nao. Au wewe uwabadilishe. Lakini mara nyingi ni ngumu sana kumbadilisha Kuna usemi mume wangu anapenda kusema, anasema utakatifu hauambukizi ila dhambi inaambukiza.
Wengi ndo wenye nguvu. Kabisa.
Mume wangu anapenda sana kusema utakatifu hauambukizi ila dhambi inafanyaje?
Hauambukizi. Inaambukiza.
Inaambukiza. Kwa hiyo wewe ambaye una marafiki ambao sio wakikaa wanaangalia pornography kila wakati, afu unafikiri uko salama, hauko salama. Utakataa mara kwanza, mimi nimeokoka sitaki kuangalia, mara pili, mara tatu, mara nne, wanakutumia, unaifunga mara tatu. Mwisho siku moja sasa ngoja niangalie kuna nini.
Ngoja nicheki.
Ukiangalia ndio umeshanaswa, afu imekuwa changamoto. Mimi nimeokoka, mimi wakienda kunywa pombe mimi nakaa tu pembeni sinywi pombe. Ni jambo la muda. Utafanya hivyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, at the end kuna siku utakuwa umechoka, uko down, unapitia vitu vigumu, watakushawishi akunywa bwana, uondoe mawazo, fanya hivi, una shida gani?
Umechoka, ya.
Utajikuta umefanya makosa. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua marafiki ambao wanazungumza vitu ambavyo unataka vifanyike katika maisha yako, na si marafiki ambao wanazungumza vitu vibaya, kwa sababu at the end watabadilisha imani yako. Sasa ndio kilichotokea kwa Rachel.
Ndio.
Wakaanza kumtazamisha, nenda umeokoka tangu umeokoka tangu umeanza kwenye makanisa, kitu gani kimetokea katika maisha yako? Rachel akashawishika, akafanya maamuzi kwamba ngoja nifanyaje, nijaribu sasa kwenda nikaone kuna nini.
Okay.
Anasema nikaamua kukubali, na ilikuwa wakati nilipokubali ilikuwa Oktoba 2007. Anasema nikaanza kutembea kwa waganga sasa. Kwanza kwenda kwa waganga, waganga mbalimbali. Anasema nikaenda kwa mganga wa kwanza, akanipiga ramli, akanipigia ramli. Mganga akaniambia kwamba walionifanya kuwa hivyo nilivyo mimi mwenyewe ninawajua. Na ni kweli hao watu nilikuwa naona kwenye usingizi, nikilala kwenye ndoto, wale ambao nikisema nawalisha chakula naamka nini, walikuwa naona wanaleta chakula, wananiambia kula, nilikuwa nawaona na nilikuwa najua ni kwamba kuna issues kati yangu mimi na wao, ndio maana napita katika changamoto. Kwa yule mganga akaniambia hao waliokufanya hivi unawajua na unawaona. Nikamwambia ni kweli nawajua na nimekuwa nikiwaona, ni watu wangu wa karibu sana na mimi. Basi akanipa dawa, akasema akanipa dawa za kuoga na kuchimbia nyumbani kwangu, na madawa tu hayo ya kuoga, kuchimbia. Mimi sijui, Mungu amenipa neema sija kwenda kwa ganga, lakini nasikia story kwamba mara nyingi wanachimbia, unaambia chimbia mlangoni, sijui chimbia wapi, sijui chimbia wapi. Kwa sasa nikapewa dawa za kuchimbia. Rachel hajaniambia chimbia wapi na wapi, lakini dawa za kuchimbia na dawa za kuoga. Kwa alivyopewa hizo dawa za kuoga na kuchimbia, sema nikarudi zangu nyumbani, nikaanza kutumia zile dawa, lakini anasema sikuona badiliko lolote, hazikunisaidia. Bado shida ilibaki pale pale na changamoto ilibaki pale pale, pamoja na kupewa hizo dawa kutoka kwa mganga. Anasema baada ya kuona imeshindikana, ndio tabia ambayo ni kitu cha ajabu, nimeshangaa. Mara nyingi mtu akianza kwenda kwa mganga mmoja, unajikuta naanza kuzunguka sasa.
Kuzunguka tofauti tofauti.
Lazima atazunguka. Kwa nasema nikajikuta naenda tena kwa mganga mwingine wa pili.
Mtaalam zaidi.
Akasema kuna mwingine mkali zaidi, kuna mwingine mkali zaidi. Basi akasema nikatoka huyo. Anasema aliponiona tu akasema, yani wewe kama kulogwa umerogwa kweli kweli. Mganga wa pili sasa ananiambia kama kulogwa umerogwa kweli kweli.
Kweli kweli.
Yani ili nikuague lazima nikupeleke labda kijijini kwetu, yani ampeleke kijijini kwa mganga, ambebe ampeleke kijijini kwao. Kwenye nani kabisa, kwenye wewe uko kwenye, yani kwenye madhabahu zao. Labda ndo anaweza kumwagua, bila hivyo ni ngumu kwa sababu amerogwa kweli kweli. Anasema na uchawi ambao unaofanywa ni uchawi wa Tanga. Na anasema nilipokuwa kama nilivyosema, nilikuwa nikilala nafanya nilikuwa nawaona watu, lakini sasa najiuliza naombaje? Yaani watu walikuwa niloga nawajua. Na nasema wakati mwingine pia nilikuwa naona na hao waganga wa Tanga kwa ambao nalogwa nao nawaona. Ila sasa sijui niombeje. Yaani kwamba naona kile nashindwa kushughulikia, nashindwa kushughulikia.
Kila kitu,
Kwa nasema yule mganga akaniambia nini nikuague lazima twende kijijini kwetu. Anasema ikawa ni changamoto, hivyo alichofanya akanichanja chale na akanipa pia madawa ya kuoga na mengine na kuniambia niondoke, nikaendelea kutumia hivyo vitu. Anasema pamoja na hayo yote sikufanikiwa kupata nafuu. Bado changamoto ilikuwa pale pale na hali yangu bado ilikuwa tete. Yaani nikawa na wakati mgumu sana sana sana. Anasema kwa kweli nikaanza safari nyingine tena kuwaza nifanyeje. Anasema kwa kuna mganga mwingine ambaye kaka yangu alikuwa anamfahamu huyo, anasema kaka yangu ndo aliniambia, akaniambia kuna mganga bwana yupo. Anasema huyu mganga kiboko, kiboko kweli kweli. Mpaka viongozi wengine wa serikali wakubwa huwa wanakuja hapo kutibiwa kwa ajili ya mambo yao. Kama viongozi wa serikali wanamwamini, naamini hata huyu atakuwa sio muongo, atakuwa mganga wa kweli.
Itakuwa ya.
Hebu njoo twende hapo kajaribisha.
Okay.
Anasema mimi huyo nikatoka zangu. Sasa nikaenda mpaka kwa huyo pia. Sasa nilipofika akasema wewe ni mchafu, usinisogelee. Huyo mganga anamwambia mganga wa tatu, sasa wewe ni mchafu usinisogelee. Nikamuuliza kwa nini unasema mimi ni mchafu? Akaambia mchafu unakula nguruwe. Kwa sababu unakula nguruwe mchafu. Kwa sababu unakula nguruwe nini? Ni mchafu.
Mchafu.
Sasa hivyo siwezi kukuagua, siwezi kukuagua kabisa.
Kwa yeah.
Na ili niweze kukusaidia inabidi nikupe dawa ukaoge, yani dawa kama ya utakaso. Nikupe dawa ukaoge na ujisafishe na ndio niweze kukutibu. Alafu sasa mbaya zaidi akasema na kule nyumbani kwako kapasafishe, sitaki Ujichafue na wale na vile vitu. Anasema nyumbani kwangu hapo nilikuwa nafuga nguruwe pia. Kwa akaniambia mradi ufanyaje? Uishie hapo, nikatoe nguruwe wote na mimi nioge na nijitakase ndio nije sasa afanyaje anitibie.
Akawaua wote.
Sasa nikarudi zangu nimenywa, nikaanza kujiuliza huu mradi naufunga mimi kwa sababu ya waganga. Hivi kinachonisumbua ni nini mimi? Yaani kweli nahangaika hivi mpaka nataka kuharibu maisha yangu. Anasema kwa kweli, nikasema ni ngumu. Nawezaje kumwambia huyu bwana wangu, mume wangu kwamba eti mganga ameniambia nifunge mradi wa nguruwe kwa sababu ili anitibu kwa sababu ni mchafu. Sasa nikaona hapana, hiyo haiwezekani. Nikaona wacha tu niachane nayo, wacha nibaki na nguruwe wangu na niendelee kula kiti yangu, kitimoto yangu mimi niishie hapo. Kule sirudi tena. Kwa nasema kwa yule mganga hakunitibu kwa sababu aliniambia mimi ni mchafu kwa sababu ya issue ya nguruwe. Kwa nikakaa nyumbani, lakini mateso yanaendelea.
Okay.
Kumbuka safari ya kwenda kwa waganga imeanza.
Imeanza.
Kama nilivyosema, mara nyingi ukianza safari moja uanzisha nyingine.
Nyingine.
Yaani si ni nini, yani shetani anachofanyaga yani. Unajikuta tu kuna mwingine mkali, kuna mwingine yuko vizuri zaidi, kuna mwingine kiboko, unazunguka unazunguka unazunguka. Kama vile ambao wale walikuwa addicted na manabii. Akisikia kuna huyu yuko huku, yani huyu ndo balaa kabisa.
Wanafunga safari.
Amekimbia. Huyu sasa, huyu wa majengo ndo mwenyewe. Huyu Anjolo wewe ndo mwisho wa habari. Ah, huyu apasua ndo mama mama mama. Sasa yani hawana tofauti.
Hao. Hao.
Sisemi kwamba kufuata manabii, lakini kwa nini uhangaike kila siku?
Ni dhambi.
Kwa nini kama lazima ukae sehemu moja?
Yeah, nataka utulie sehemu moja.
Kama umempata yule nabii wako unampenda, tulia basi, kaa hapo, kuwa kiroho, mjue Mungu, jisimamie. Kwa nini uhangaike yani kila siku? Kama mganga wa kienyeji unafanya sasa. Unakuwa kama hauna tofauti na wanaohama hapa na hapa na hapa kwa waganga wa kienyeji. Basi anasema I'm sorry.
Na wameelewa,
Kuna mtu anazungumza naye hapa sema Eliza unazingua. Sikiza nikwambie, ni kweli kuna watu hawawezi kutulia sehemu moja.
unazingua. Yeah.
Hawezi kutulia sehemu moja. Yeye anahangaika, matokeo yake hapati majibu wala hapati matokeo kwa sababu kila mara amekuwa akifanyaje?
Yeah. Hatulii sehemu moja.
Akihangaika, akae sehemu moja akaweka mizizi akakua. Akae sehemu moja akamfahamu Mungu, akae sehemu moja akaruhusu ukuaji wa kiroho, hakuna. Basi sasa nikaona hapana, acha niende kwa mganga mwingine. Sasa nikaondoka nikaenda. Nilivyoenda nikamwambia, akaniambia nilete vyakula. Sasa hivyo nikaleta vyakula, sasa nilipofika nikavipika mimi mwenyewe. Sasa tukala pale pale, nikaogeshwa na madawa, lakini wapi? Anasema hakuna chochote.
Badiliko.
Alafu sasa unashindwa kuelewa. Yaani vitu vya ajabu hivi, yani watu wakienda kwa waganga wakipewa masharti wanakubali kufanya. Lakini wakija kanisani wakiambiwa hata maelekezo tu madogo hawataki kufanya. Hivyo unajua kuna waganga wanaogeshwa na majaribu tu mzima, babu uniambie.
Watu wanaogeshwa na maji wanapigwa vibao.
Can you imagine?
Kuna clip nilionaga mtu anapigwa vibao vya kichwa.
Yani can you imagine? Sasa nini kuna watu wanaambiwa mpaka kalale kaburini siku tatu, anaenda kulala. Mtu anaambia kaoge makaburini anaenda. Mimi nimekulia pembeni ya bahari.
Unaenda.
Yaani days unakuta mtu yani jibaba lizima mchana saa 7 anaoga baharini. Unamuona kabisa na mganga. Yaani mganga yuko pale na chungu chake anapiga piga baadaye akamwambia anamuogesha saa 7 mchana na haoni aibu. Yaani na watu mnapita zenu yani hapo anaogesha zake na mganga hana hata habari.
Hana habari.
Wengine wanaambia kaoge njia panda na haoni aibu. Wanaoga anaondoka zake hajali. Lakini sisi kanisani kipewa tu maelekezo madogo tu ya kimungu, watu wana yani kelele, lakini wakienda upande wa pili wanafanya kwa wepesi sana. Kwa nasema nikaogeshwa, lakini hakukuwa na matokeo yoyote. Nasema nikasema sasa nitaenda kwa mwingine mkali zaidi. Mpendwa huyu anazunguka tu. Sasa nikawa najiuliza kipindi hicho alikuwa aendi kanisani kwa sababu lazima atangefeel guilt.
Sasa kanisani ukafuate nini?
Lazima angesikia kuhukumika yani. Yaani kabisa atakuwa alikaacha kwenda kanisani.
Wendi.
Ama lakini kuna watu wanaenda kanisani bado wanafanya mambo.
Yeah.
Yaani ni changamoto sana. Sasa basi nikatoka nikaenda kwa mwingine akaniambia nimelogwa kweli kweli. Basi nikaamua kwenda zangu Tanga. Huyu aliniambia umelogwa kweli kweli. Nikasema sasa hawa hawajanijua.
Ngoja niende huko.
Wao sasa niloga mimi uchawi wa Tanga. Na mimi naenda huko Tanga. Yaani naenda huko kwenye ardhi hiyo, nikatibiwa kwenye ardhi hiyo.
Tanga.
Anasema basi nikabidi niongee na mama yangu. Nikamwambia mama, mimi naenda, nikamweleza kila kitu. Mamangu akanikataza, akaniambia mama, mwanangu acha haya mambo, mimi ni Mungu, Mungu atakufanyaje, atakutendea. Ni jambo la muda tu mwanangu, usijichanganye katika mambo. Anasema mimi wapi? Nikaambia kwanza sijakuomba ruhusa, nimekupa taarifa tu. Kwa hiyo usinisumbue. Kwa sababu hao wengine wote ndio ulikuwa hujui na una habari. Ili ni mama kukuambia tu sasa, naomba huwezi ukaingilia kile ambacho nimekusudia. Mimi ndio nateseka na mimi ni mtu mzima, nimekupa taarifa, Kuomba ruhusa. Anasema mama ikabidi awe mpole, lakini aliendelea kunisihi kwamba nisijaribu kufanya hayo mambo, niachane nayo, sio mambo sahihi. Anasema sikumsikiliza na wala sikutaka kufata maamuzi yake ambayo alikuwa anajaribu kunishauri. Sasa basi nikatoka zangu nikajiandaa na safari. Nilipojiandaa safari nikaenda zangu Tanga. Lengo langu kumbuka naenda kufanyaje? Kwenda sasa kama wanaloga kwa uchawi wa Tanga, na mimi naenda kwa Tanga.
Kwa Tanga.
Sasa basi nasema nikafika kwa mganga mmoja. Nilifika kwa mganga aliniagua kupitia makombe ya kuchora, si ya kuchora, si kwenye maji ili ninywe, lakini anasema sikuona nafuu yoyote pamoja na vile ambavyo aliniagua. Maana nilikuwa nasikia vitu vinatembea mwilini na vitu vinatembea mwilini, vinatembea miguuni na hasa kwenye vidole gumba, ni kama vile sindano zinanichoma. Na kwenye titi pia kuna muda titi langu lilikuwa moja linavimba sana na mishipa inasimama kwenye inaweka mistari kabisa na linawaka moto sana. Lakini si hivyo tu, kwenye kizazi kilikuwa kinawaka moto. Hasa nasema nilikuwa ninapata ndoto. Nikilala singine naota ndoto kwamba najisaidia haja ndogo. Anasema nikiota najisaidia haja ndogo, nikiamka maumivu makali sana kwenye kizazi. Kwa nasema nilikuwa ni mateso, yani kizazi kinawaka moto. Kwa nasema nilikuwa naumwa mwili mzima, yani nilikuwa na maisha changamoto kubwa sana. Kwa pamoja na kwenda kwa mganga kule Tanga na kunifanyia uaguzi wa hivyo, lakini anasema bado sikuona nafuu yoyote. Anasema magonjwa yatakani yako vile vile. Anasema hivyo nikatoka nikaamua kwenda kwa mganga mwingine tena. Anasema nilipoenda kwenye mganga mwingine, yule mganga akaniambia kwamba nimewekewa vitu kwenye miguu. Akanichanja chale, kisha akasema akachemsha sufuria lenye maji na madawa ndani yake. Alipochemsha yale maji na sufuria ya madawa ndani yake, akasema akanifunika miblanketi na ile sufuria. Yaani kama vile watu wajifukiza. Akasema nikakaa na ile blanketi imefunikwa, nikajifukiza na ile maji ya moto. Anasema nilipokuwa nimekaa kule ndani kwenye ile blanketi, ule moshi wa madawa ukawa unaniingia mimi mwilini. Anasema baada ya muda alipokuja kunifunua, niliingia nikiwa sina shida yoyote. Na hata yale maji yalikuwa mazima, hayana chochote zaidi ya madawa. Lakini anasema alipokuja kunifunua, nikaona vitu, nyaya zimefungwa, na hizo nyaya zimefungwa na nyuzi tatu, rangi tatu. Moja rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi nyeupe. Anasema maana wakati madawa yanaingia pale nilikuwa naona, au meka madawa niliona sikuona iko kitu. Lakini cha ajabu anasema sio hivyo tu, lakini nilitolewa gololi, alafu na tubelight na vioo. Anasema kwa nimekutolewa waya uliofungwa na kamba tatu, lakini gololi, alafu tubelight, alafu na vioo. Anasema hivi vyote sikuviona wakati nafanyaje na nini. Kwa yule mganga akaniambia, unaona hivi vitu ndio wanavyotumia kukufuatilia, kama tubelight ndio wanakumulikia. Hii tubelight ndio wanakumilikia. Kwa hiyo hauna jinsi utajificha. Na hivi vioo ndio wanavyokutumia kufanyaje, kukuangalia. Ndio maana hauna jinsi utajificha, wanaweza kupata kokote na kukuonea. Hivi vifungo vingine hivi ni vitu vinavyovifunga na nini. Anasema kwa kweli nikaambiwa taarifa ambazo kwa kweli ziliniogopesha, lakini kiuhalisia naona vitu viko hapo vimetoka. Vimetokaje sijui, vimetoka kwenye mwili wangu. Hasa kwa kweli ilikuwa jambo la kuniogopesha na kunishangaza sana. Nikaamini sasa hapa ndio nimefika penyewe. Shida zimefanyaje?
Zimeisha.
Shida zimeishia hapa. Sasa basi akanipa madawa na kunitibu na kila kitu. Baada ya hapo nikarudi nyumbani nilipofikia. Anasema nilipofika pale, nilipofika tu nyumbani, kila mtu akasema, hey, kwa kweli sasa umepona. Anasema sasa nakumbuka mwanzo ngozi yangu ilikuwa inabadilika, mara kijivu, mara mweusi, mara nini. Anasema sasa nimerudi, kila mtu anasema kwa kweli uzima umeingia, umebadilika kabisa, umekaa vizuri, huna shida yoyote. Anasema kwa kweli mwenyewe nikajisikia kabisa niko vizuri. Anasema nikalala siku hiyo usiku, nikalala vizuri sana. Kesho yake anasema nikalala vizuri sana. Siku ya tatu yake anasema mwenzangu vile vitu vikaanza kurudi. Na visikia kabisa vinarudi. Yaani navisikia kimoja kimoja vinavyoniingia mwilini na vinavyorudi.
Kimoja baada ya kingine.
Anasema nikaanza kushangaa nini hivi. Anasema nikaanza kushangaa mbona narudiwa tena vile vile. Lakini mbaya zaidi anasema nikasikia sauti ikiniambia utamaliza waganga wote na kupona hautapona. Kufa lazima ufe. Yaani wewe utamaliza waganga wote lakini kupona hautafanyaje?
Hautapona.
Hautapona. Kufa lazima ufe. Anasema kwa kweli nilichoka. Kwamba sasa ninafanya nini? Mbona msaada sioni? Nafanya kitu gani? Anasema hapana, sikukata tamaa. Nikasema lazima nitahangaika. Sasa basi nikaamua kurudi kwa mganga yule wa kwanza kabisa. Akasema kanaangalia, yule mganga wa kwanza akaniangalia, akaniambia nikwambie kitu.
Ili wewe uweze kupona utakao kubali mikoba. Sasa mikoba ni nini? Akasema kuna uchawi huko kwenu. Bibi, kuna mtu alikuwa nao. Akasema sisi kwetu hakuna. Kumbuka nimelelewa kwenye familia ya mama anasema kanisa ya Pentecoste, lakini original yake ni Msabato na babangu ni Mwarisia ambaye ana wa ibada.
Jamani.
Kwa mambo sijai kuona mimi kwetu mambo ya hivyo. Yaani hao watoto watu wa ibada. Inakuwaje? Kwa akasema sisi kwetu hatuna, sisi ni watu wa ibada. Akaambia hapana, kuna mambo haya yapo. Akasema hakuna. Akaambia wewe kaulize. Anasema nikatoka nje nikapiga simu kumuuliza mamangu. Nilipomuuliza mamangu akaniambia ipo, si bibi gani, si bibi gani huko, bibi wa bibi alikuwa anafanya hivi.
Alikuwa anafanya.
Na baada ya kufariki hakuna mtu yote ambaye alishafanyaje, alichukua mikoba. Kwa hiyo inawezekana ni kweli kulikuwa kuna kitu kama hicho. Anasema alivyoniambia tu nikajua kumbe mganga ameona ukweli bwana. Anasema nikarudi. Kurudi nikamwambia sasa ninafanyaje ili kuchukua hiyo mikoba mimi inakuwaje? Akaambia usijali, wewe ukikubali tu mimi nitafanyaje? Nitakusaidia kufanya hilo zoezi la wewe kufanyaje?
Kuchukua mikoba.
Kuchukua mikoba. Anasema nikamuuliza, je, mimi nitakuwa salama na watoto wangu? Nitakuwa salama na watoto wangu? Sasa nasema kama mkoba si lazima nijue kuloga, nijue kutibu, mimi yani nakuwaje? Anasema ni kitu ambacho nilikuwa nashangaa, naona ni kitu cha ajabu sana kwa sababu sijakulia katika mazingira. Sasa leo ambayo nitakao nipewa mkoba, yani naanza kujifunza uganga na nini, kwangu ilikuwa kitu cha ajabu sana. Sasa basi nikaanza kumuuliza, nikasema jamani, hiyo huu mkoba hautanyonya damu watoto wangu? Na si mapepo hayo? Je, akikosa sadaka ama nikifanya sivyo hayatakula watoto wangu? Mimi sitaki mkoba. Kama ndo kupona mpaka nibebe mkoba, mimi sitaki. Nisaidie nipone kwa namna nyingine, lakini si kwa kuchukua mkoba, kwa sababu mimi naogopa yasije akanigeuka na akageuka watoto wangu wakateseka.
Kwa kuchukua mikoba.
Akasema hapana, wala usiogope, wewe njoo nitakufanyia na itakuwa salama kabisa, wala haitakuwa na shida, na utapata uzima na utakuwa salama. Basi akaniambia ili zoezi lifanyike, baada ya kuongea na mimi sana kuniconvince, akaniambia ili zoezi lifanyike lazima ulete kuku watatu. Akaniambia kuku wa kwanza lazima awe mwekundu, kuku wa pili lazima awe mweusi, na kuku wa tatu lazima awe mweupe. Unajua mimi nilikuwa nafikiri hivi vitu ni story. Ni vitu vya kusadikika. Lakini yani ninapopata nafasi ya kukutana na watu wengi na kuzungumza mambo, ndio nasema kwamba vitu yani ni kweli, yani ni kweli kabisa, yani kumbe vitu vinafanyika.
Kumbe ni kweli ya.
Yani kama hujakulia katika hujakuwa katika mazingira hayo, unaweza ukahisi ni vitu vya uongo. Sasa basi sasa nikaambia lete kuku watatu wa rangi hiyo, nyekundu, nyeusi na nyeupe. Lakini pia nikaambia ninunue shuka tatu kaniki, lakini nikaambia ninunue shanga, alafu nije ili sasa wanifanyie dawa. Sasa niliporudi nyumbani kama kawaida, ni jambo kubwa, siwezi kufanya bila kufanyaje, kumshirikisha mume wangu. Kwa sababu nikamshirikisha mume wangu, nikamwambia mume wangu nimeenda misehemu, ameniambia 1 2 3 4 5. Na mume wangu akaniambia lakini kuteseka si unateseka? Nikamwambia kwa kweli ninateseka. Akamwambia unateseka eh. Sasa unasemaje? Sasa mimi naomba tu mume wangu niruhusu tuone labda nitapata uzima. Wewe mwenyewe unaona jinsi ninavyohangaika, maisha yangu jinsi ambavyo yamekuwa changamoto, naomba unisaidie tu tufanye hili zoezi. Mume wangu akasema hakunikatalia, akanitia moyo, asema na akanisaidia kunipatia fedha na tukaenda kufanya shopping ya vitu yote pamoja, ili kwamba nilifanyeje, ili mimi nipone niwe salama, kwa sababu tunatafuta hapo ni uzima.
Apone.
Anasema basi, anasema baada ya kuvipata vitu tukaenda kwa mganga. Sasa tukafika siku hiyo kwa mganga. Sasa tulipofika, kumbe kuna katika hizo ibada zao kuna vitu vinafanyika, kuna ngoma zinapigwa hizo na nini za ngoma za kiganga hivyo. Sasa basi, asema siku hiyo usiku sikuwa peke yangu ambaye nilikuwa nafanya hiyo shughuli kwa itakayofanywa usiku. Sikuwa peke yangu ambaye nilikuwa nataka kufanya kuingizwa kwenye uganga. Kulikuwa kuna mtu mama mwingine pia naye anaingizwa kwenye uganga. Kwa tukawa wawili. Kwa hiyo lazima hiyo shughuli ifanyike usiku ya kuingiza watu kwenye uganga.
Uganga.
Sasa basi tulivyofika usiku ule ibada ile ikaanza. Sasa ilipoanza ile ibada, ndugu yangu, ngoma zinapigwa zinapigwa zinapigwa. Kumbe ngoma zile za kipepo zikipigwa, kama tuna mavitu yanajaibuka, kwa mtu anacheza kipepo, anapandisha, anafanyaje. Kwa nasema wenzangu wakapiga ngoma, wakapiga ngoma, wakapiga ngoma. Mwenzangu yeye aka connect. Aka connect.
Yule mama.
Mwingine huyu ambaye alikuwa anafanya naye, wanaingia naye kufanya naye nani, kufanya naye kuingizwa kwenye uganga. Sasa lakini mimi vikagoma. Piga ngoma, piga ngoma, mimi wapi? Piga ngoma, piga mimi mkavu. Piga ngoma, piga ngoma mkavu. Wakasema huyu vipi? Mbona connect?
Mbona imegoma? Wingu limegoma.
Wingu limegoma.
Wingu limegoma kila kitu. Mwisho wanasema wananitoa ndani, wananiingiza. Wananitoa nje, wananiingiza. Hakuna kitu. Wanasema walihangaika na mimi mpaka usiku mzima, hakuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo maana mimi nikashindwa kufanyiwa hiyo kuingizwa katika uganga.
Kuaguliwa hiyo uganga.
Anasema ikashika mwenzangu alikuwa anapandisha nini, mimi siwezi. Siwezi, mimi kwangu haitokii chochote, mimi niko mkavu tu naangalia macho makavu, sina hilo wala lile. Hata sioni chochote, hata dalili yoyote. Kwa hiyo ikabidi washindwe. Sasa basi, anasema ilipofika asubuhi ikawa najiuliza, wakawa najiuliza kwanza usiku kwamba mizimu yao ikoje, mbona kama haitaki kufanya chochote, yani wakawa kuna shida gani, kuna nini, mbona mizimu yao iko hivi, yani kama vile wana maswali, kitu gani ambacho hakija kutokea. Sasa basi, yani walifanya kila kitu lakini sikupagawa mapepo. Na kesho yake asubuhi tukaamka, vikapikwa vyakula, tukala vyakula, na pale mganga akaniambia nirudi nyumbani nikapumzike, baada ya siku 3 nirudi tena. Nikarudi nyumbani nipumzike, baada ya siku 3 nifanyaje? Nirudi tena kwa mganga, tuone kama wataweza tena kunifanyia kile ambacho kilipaswa kufanyika.
Arudi tena.
Sasa baada ya siku 3 nikaenda. Sasa nilipofika kwa mganga ilikuwa jioni, na anasema nikasema ngoja niangalie, anasema ilikuwa jioni. Nilipofika pale jioni, anasema mganga akaniambia ngoja angalie ramli kwamba kwa nini kuna changamoto. Anasema alipoangalia ramli akasema kati yako wewe na mume wako, nafikiri sasa baada ya kuona ile zoezi lilishindikana, akasema kati yako wewe na mume wako kuna mtu mmoja ni mkubwa katika yale makanisa. Kati ya wewe au mume wako kuna mtu mmoja mkubwa katika yale makanisa.
Makanisa.
Akasema, akaniambia, nikamuuliza makanisa gani? Namuuliza mganga, akasema makanisa gani? Akaniambia kwani wewe huyajui? Kwani wewe huyajui yale makanisa kuna mmoja mkubwa, ndio maana unapata changamoto ya kufanyaje, ya kukuingiza kwenye uganga. Akaambia hivyo, siwezi kukupa dawa yote, naomba uondoke. Siwezi kukupa dawa, naomba uondoke. Njoo tena. Akaambia njoo tena kesho. Njoo kesho. Akasema nikaondoka najiuliza, kati yangu mimi na mume wangu mmoja mtu mkubwa katika makanisa gani? Na kwa nini anasema hawezi kunitibia kwa sababu ya hayo makanisa? Sasa basi nikaondoka zangu nikiwa na shauku sana kurudi kesho yake. Mimi natamani tu nifanyiwe tu nipone, yani sitaki mambo mengine tena, story nyingine.
Kujua.
Kwa vile ambavyo hawafanyi, mimi naumia na naona napoteza muda, nateseka, nakwazika, nataka vitu vifanyaje vifanyike.
Vitokea.
Na ni kweli uko kwenye maumivu, ukitaka kujua muda unaenda days, umwa. Au muda uendi, umwa.
Umwa.
Ukiwa mzima hivi muda unaenda vizuri sana, lakini ukiumwa muda hauendi.
Unaona.
Yaani maumivu dakika 5 unaweza kuwa unamuuliza mtu saa kila wakati. Sasa ngapi? Muda sasa ngapi?
Muda uendi.
Muda hauendi kwa sababu ya nini? Ya maumivu.
Ya maumivu.
Yani unakuwa uko desperate, yani unatamani tu maumivu yani yaishe haraka. Unatamani hata ukipewa dawa maumivu unaihesabia dakika. Dakika 1, dakika 2, mbona haishi hii dawa haifanyi kazi vizuri nini?
Unaihesabia.
Kumbe dawa inafanya, ila bado muda. Kwa ukitaka kujua thamani ya muda, wewe kuwa kwenye maumivu ndio utaelewa thamani yake.
Yeah.
Kwa hiyo namuelewa hapa Rachel anasema natamani kwamba kesho ifike haraka niende na nisipate taarifa yote ya kunizuia mimi ili niweze kupona na nipate uzima wangu. Anasema kweli kesho yake nikaenda, anasema nilipofika kesho yake nilipoenda, anasema akaniingiza katika kibanda cha uganga. Aliponiingiza kibanda cha uganga akasema niweke sadaka. Na akasema niweke sadaka kwenye kienge. Kienge si ndio kinakuwaje Mungu wangu? Kienge. Anasema nilipoweka akaniambia wewe, yani wewe. Sasa baada ya kutoa sadaka, nishatoa sadaka hapo, ananiambia wewe, yani wewe hautakaa ushike uganga, yani wewe hautakaa ushike uchawi, yani wewe hautakaa kabisa kuwa vile ambavyo unafikiri unaweza kuwa. Akasema nikajiuliza kwa nini ananiambia hivi? Akasema Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapa. Hapa anasema kwamba alipofika akatoa sadaka kwanza. Nizungumze na wale watu ambao wanaendaga sehemu wakifika wanaambia toa sadaka kwanza ndio nikuhudumie. Hii si sahihi kwa mtumishi wa Mungu. Kama kuna mtumishi wa Mungu anakuambia toa sadaka kwanza ndio nikuhudumie, hapana.
Ndio nikuhudumia.
Huyo toka mganga. Kuna mmoja akanichekesha akaniambia alienda kwa mtumishi ambaye aliambiwa anaombea watu kufika. Huyo mtumishi amevaa shuka, alafu kuna kioo na shuka jeupe, alafu anakaa chini kwenye mkeka na siku na kitu gani kitu gani. Nikwambie kitu, Yaani kuna vitu hata kama najiita mtumishi wa Mungu unasikia neno kwa lugha. Yaani kwambia kuna lugha nyingine sio lugha. Nyingine ni lugha za kimapepo. Kabisa watu wanazungumza lugha za mapepo na sio lugha za sio kuna kwa lugha.
Za mapepo ya.
Na wanasema hivi kuna karama ya kutambua, ya kupambanua lugha. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kana neno afikia ananena kwamba ananena lugha za kipepo. Kwa hiyo isikutishe lugha. Unaangalia mazingira kwa mchungaji na mtumishi wa Mungu, kioo cha nini?
Mazingira.
Shuka nyeupe ya nini? Kwa nini tukae chini kwenye zulia?
Mkeka sijui zulia.
Kwenye zulia. Kwa nini tukunje miguu? Kwa nini? Yaani inahitaji akili ya kawaida tu. Haya, siku na perfume, siku na maji sijui ya kukunyunyizia. Mimi kwa kweli sidhani. Yaani kwamba yani mimi nafikiri ni jambo ukiona tu hivyo lazima ukimbie.
Hapana, ya.
Kwamba hapana, hii ni tatizo. Lakini mtu anakuambia kabisa ya kuhudumia, weka sadaka pale. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo ina Agano la Kale. Agano Jipya kuna Kristo ni sadaka yetu. Kwamba inapaswa ninatakiwa nihudumiwe bure. Alafu kama mimi nitaamua kumbariki mtumishi wa Mungu sasa sizuiliwi.
Bure ya.
Lakini sio sharti kwamba lazima nifanye.
Lazima utoe kwanza.
Hapana, hapana, hapana. Sikatazi watu kutoa sadaka, hata vile mchungaji naona watu wanatoa sadaka, lakini kwambia kitu ikifika kwamba lazima nitoe ndio nifanyiwe, hapana, hapana. Tumepata changamoto sana Daisy hivi karibuni, nacheka sana yani kwa sababu mume wangu mimi sijapata simu hivyo, lakini namsikiaga mume wangu akiongea kwenye simu mpaka ninasikia kucheka.
Ndio.
Mtu anapiga simu, halo, habari, naongea mtumishi wa Mungu, ndio. Pastor Dickson Mtalitinya, ndio. Okay, nilikuwa na shida. Ehe, nilikuwa na shida, nataka nikuone na changamoto 1 2 3. Naambia okay, njoo kanisani utanipata, tutaongea na tutaomba. Naambia okay, unachaji shilingi ngapi mtumishi wa Mungu? Nimesikia kwa masikio yangu hivi mtu anauliza.
Na hata messages zinatumwaga huko kwenye kipindi.
Unachaji shilingi ngapi? Shilingi ngapi huduma ili nijiandae?
Yeah.
Yaani unasikia mpaka kukereka. Unajua sema hao watu wameharibiwa ufahamu.
Yeah, kweli.
Yaani kiasi kwamba yani jamani hiki kitu si cha kuchajiwa, ni bure. Bure sema na Mungu anasema tumepewa bure, toeni bure.
Bure.
Yaani Diki anabidi anakuwa na wakati mgumu sana kwambia yani hamna gharama yoyote, ni free of charge. We njoo, ukija tutaomba na Mungu atakutendea bila gharama yoyote.
Bila gharama.
Yaani sisi moja mbili nimesikia, si moja, sisi moja sio mbili. Nasikia mtu akiongea na nikisikia mtu anaongea na mume wangu anamuuliza gharama ni shilingi ngapi. Ndio uone ulimwengu ambao tumefikia ni changamoto sana. Alafu sasa imefika sehemu watu mpaka akili zimechanganyikiwa. Akienda kwa mchungaji ambaye anamwombea bure anaona kama hana nguvu ya Mungu.
Unasikia hata chaji bwana.
Hata chaji hela yule anamwombea bure yule atakuwa hana nguvu ya Mungu. Yaani ndio rahisi kwamba ili nguvu ya Mungu itembee, yaani atoe fedha.
Utoe hela ya.
Sasa my dear friend utaibiwa sana. Hakuna kitu kama hicho. Mtumishi wa Mungu wa ukweli hachaji fedha. Mtumishi wa Mungu wa ukweli atakuhudumia bure kabisa. Alafu wewe Mungu atakapokutendea wewe mwenyewe ndio Mungu atakuzungumzisha utoe sadaka gani, na sio lazima. Napata wakati mgumu sana nikiongea na watu au nikifanya huduma na watu wakimaliza ananiambia sadaka yangu hii hapa, napata wakati mgumu sana. Jamani mimi ni mwejitile piwa. Kwa hiyo vitu sijazoea, yani mambo sijazoea kabisa. Kwa hiyo si wewe napata shida. Napenda nikwambie kitu, wewe peleka kwenye chombo cha sadaka. Yaani na feel yani kama vile ananilipa.
Peleka kwenye chombo cha yeah.
Yaani kwamba nimeomba na wewe ndio Mungu amekufungua. Then mama sasa hii ndio sadaka yangu. Yaani mimi hapana napata shida sana. Naambia wewe nikwambie kitu. Yaani kama unatamani kutoa sadaka basi katoe kwenye chombo cha sadaka. Lakini au tafuta muda mwingine.
Katoe kwenye chombo cha sadaka ya.
Sio muda nimefanya kufanya huduma na wewe ndio unalipa. Naona kama vile yani kama unanilipa. Tafuta muda mwingine ambao mimi hata tumekuja tu tumeongea tumefanyaje, niambia mama sadaka yangu nimekubariki. Yaani hapo inaweza ikaleta maana au uweze nakosea. Lakini nimeweza kukuhudumia sadaka yangu.
Kweli.
Unaona kama unanilipa.
Sadaka yangu hiyo.
Yaani kama vile umekuja hotelini. Wakuja umehudumia hapo then yani keep change yani.
Haifai kabisa. Keep change. Mtumishi wa Mungu, keep change.
Mimi kwa kweli hapana.
Yeah.
Yaani niseme tu kwamba jamani huduma itakiwa itolewe bure.
Bure.
Kwa kama unaendaga sehemu wanakuambia toa sadaka kwanza ndio nini? Inawezekana mtumishi wa Mungu kweli, lakini kuna changamoto.
Kabisa.
Wakati mwingine pia watumishi wanajikuta wanafanya hivi vitu kwa sababu ya washirika wenyewe wanasababisha. Kuna washirika ambao hawamtaki Mungu. Anakuja anakuzungumza, alikuwa anaongea hili jambo, alikuwa anaongea nafikiri Pastor Cecilia wiki iliyopita, mtu mwingine si nani. Kuna mtumishi nilikuwa naongea naye.
Ndio.
Nikawa nasema wakati mwingine hao watu ndio wanafanya wachungaji watumishi wa Mungu wanakuwa na mioyo hiyo ya hivyo, kwa sababu unakuta mtu hamtaki Mungu, anataka aje aombewe, akimaliza aondoke zake.
Kabisa.
Kwa anakuja na mapepo yake ya kutosha. Unaomba wewe, unakemea, Pepo anapona, akipona anaondoka, anapotea, haonekani tena.
Umuone.
Kwa hiyo unajikuta kila siku unafanya kazi za kuombea watu, unachoka na unasema sasa huyu tunamalizana kabisa. Acha tumalizane kwa sababu akiondoka hapa simuoni.
Talipa sadaka yake, sadaka ya mwaka.
Sadaka ya mtumishi.
Miezi mitatu kabla hajarudi.
Kwa sababu kabla hajakamatwa tena kurudi atakapojikusanya upya. Kwa sababu sio ni fungu lake la 10, sio ni sadaka yake, sio mshirika wangu.
Kabisa.
Kanisa halijai. Kanisa ni la watu 20, lakini unafanyia huduma watu kila siku, wanakuchosha tu.
Kila siku.
Anaamua kukufanyia hivyo kwa sababu hutaki kutulia. Kwa anaamua kukukomaa, je, tukimalizana tufanyaje? Tumemalizana, wacha aende akafie mbele ya safari.
Tumemalizana. Na wanapigwa kweli.
Acha aende akafie mbele ya safari. Kwa inakuwa imekula kwako. Kwa wakati mwingine nyinyi watu mnafanya wachungaji wanajua wafanye hivyo kwa sababu wanaona nini mna matatizo.
Yeah. Nawapelekea hivyo.
Unaweza ukaomba na mtu Daisy. Unaomba naye, unampangia, unamwambia sasa hili jambo lako unahitaji uwe na Mungu serious. Nikuona kwenye ibada basi. Ibada ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa na Jumapili.
Yeah.
Jitahidi. Mimi ratiba yangu ngumu sio lini unaweza kuja kwenye ibada. Mimi naweza nikakuja Ijumaa na Jumapili, basi naomba nikuone. Kwa kila ukija tukawa tunaomba, tunaongea na maendeleo yako. Unaomba naye siku ya kwanza Daisy, Mungu anamfungua. Akifungua wiki inayofuatia umuone. Haonekani kanisani tena, anapotea. Siku akikamatika ndio namuona yuko hapo kaja kanisani. Na ukimwona akiingia ofisini kwako ni shida, na ukiangalia shida zile zile. Kwa sababu watu hawataki kuwa serious.
Hawataki kuwa serious na Mungu.
Kwa watu hawamtaki Mungu, wanataka vitu vya Mungu. Hawamtaki Mungu, hawataki mahusiano. Wanataka aje achukue vitu afanyaje, aondoke. Kwa watu wengine wacha muuziwe, mkomolewe. Kwa sababu unasema wanakomoa, kwa sababu wanaona nyinyi mko serious, hamtaki Mungu.
Yeah.
Basi anasema kwa kweli nikatoa sadaka yangu na nikaambiwa kwamba wewe hautakaa, uwe mganga hautakaa, uloge hautakaa, yani hautakaa.
Hautakaa.
Akauliza kwa nini? Akasema wewe ni mtu mkubwa sana katika yale makanisa. Sasa nikamuuliza tena makanisa gani? Akasema si yale makanisa yanayoombaomba. Yale makanisa yanayoombaomba ninayachukia mimi yale makanisa yanayoombaomba, maana kila mara ninapofanya vitu vyangu wale watu wakiomba vitu vyangu vinaharibika. Kwa hiyo mimi nachukia kama nini ya makanisa, afu na wewe kumbe unasali huko kwenye makanisa unanisumbua mimi, ninafanya mambo hapa, ninafanya kazi, vitu vinagoma kwa sababu kumbe wewe unasali kwenye hayo makanisa.
Makanisa.
Anasema ndio nikastuka, nimeingia choo cha kiume. Kumbe hapa Yaani mimi bwana, kumbe siwezi nikajificha. Mimi nishapigwa chata. Nasema Paulo anasema nimebeba chapa za Kristo.
Chapa za Kristo.
Kwa hiyo yani kuna jinsi tu, yani hamna jinsi, hautajulikana. Sasa basi akasema ninawachukia, nawachukia, nawachukia. Ondoka hapa kwangu haraka, toka. Toka hapa kwangu haraka. Anasema nikawa mpole kama ua, ikabidi niondoke. Limenishuka kwamba mimi ni mpendwa, lakini nimejikuta nimejiingiza kwenye mavitu ambayo nini hayafai.
Hayafai.
Sasa basi nikarudi zangu. Kurudi zangu tena, wakati nimefika hapa nimesikia kitu, nimesikia ile andiko ndani yangu. Natamani tulisome.
Ndio.
Tulisome ile andiko Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 15 na 16. Mstari wa 15 na mstari wa 16. Kwamba wewe unasali kwenye makanisa, yale makanisa yanayoombaomba. Sasa Rachel yeye alikuwa anafikiria kuna kitu kinafanyika kwa kwenda kwenye makanisa ya watu waliookoka.
Ndio.
Lakini kumbe kwa kuokoka tayari umeshajitambulisha na familia nyingine kabisa, ambayo hiyo familia kokote na kwenda katika mfumo wa giza wanafahamu. Na si Rachel anasema peke yake. Nakumbuka kwenye ushuhuda wa Amina pia tuliona ili. Ushuhuda wa Amina alituambia kabisa kwamba alikuwa anaenda kwa nganga, wengine wakawa wanamfukuza, anamwambia wewe sio huku. Wewe sio huku kwetu. Lakini sio yeye tu. Na kuna mwingine pia nishafanya ushuhuda mwingine pia hivyo hivyo na hivyo hivyo, anasema nilienda akatimuliwa kwa sababu alikuwa ameokoka na akafanya.
Akatimuliwa.
Sikiza nikwambie, unapookoka unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Kama vile ambavyo tunazungumza kila siku kwamba tunapomuongoza mtu sala toba kwamba nakupokea Bwana Yesu na kukiri wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, anifuta jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima, anihamishe kutoka katika ufalme wa nini niingize katika ufalme wa nuru wa pendo lako.
Ndio. Cha hukumu.
Sikiliza nikwambie ndio kinachofanyika. Kwa chochote utakacho, unakuwa hauna haki za kupata haki za kule katika ufalme wa giza, maana si mwana tena kule.
Wa giza.
You are not belong there, yani kwamba hauko chini ya haki zao za kule.
Umeshabadilishwa. Mamlaka zao
Kwa hiyo lazima kuna, yani unakuwa ni tofauti, umehamishwa katika ufalme mwingine. Wewe unaonekana kabisa kwamba si wa kule wenu nini.
Sio ya.
Hata inawezekana kwa kanisani unajichanganya. Wakati mwingine tunafikiri kwamba maybe nikitenda dhambi ndo nafikiri nani aliimba wimbo kwamba si ni Chavala ama ni Masanja. Kuna vijana waliimba wanasema kwamba watu wakafikiri wanafikiri kwamba eti ukitenda dhambi unafutwa kitabu cha uzima. Ukitubu unaandikwa upya.
Unachukua upya.
Yaani wakati mwingine tunahisi hivyo kwamba nikitenda dhambi nafutwa yani.
Yeah. Malaika akaa na kalamu
Yaani sasa malaika atakuwa anachoka sana yani.
na ufuto utakuwa umeisha.
Na ufuto kwa utaisha kwa sababu
Au ufuto lazima uishe. Unajua kuna mtu unaweza ukacheka hadi malaika mwenyewe anacheka. Sema kila siku namrudisha hapa hapa.
sasa huyu amepitiliza, mimi hata sifuti tena.
Unamwacha, unamwambia Mungu si kesho atarudi tu.
Anasema Yesu, mimi sifuti tena au mimi simwandiki tena. Maana najua baada ya dakika 5 anazingua.
Ingekuwa ni kazi malaika wangemind.
Ashaona kama mimi bwana, mimi simwandiki tena bwana. Yaani wewe subiria, subiri sasa hivi. Yaani huyu mpe dakika 5 sasa hivi, yaani sasa hivi na kweli mshikaji dakika 5 ndio.
Jina linabidi liachwe, unaweka tiki tu na tarehe.
Na sasa nimekwambia Mungu, si nimekwambia, si unaona nikipoteza muda wangu bure. Lakini hayu hivyo. Kwamba tukikosea wanafuta, tukipatia wanaandika na kitu kama hicho.
Wanafuta. Wanaandika.
Kwa hivi ni baadhi ya vitu vinavyoonyesha kwamba ukiwa umeokoka kama mwana, unabaki kwa mwana na utaenda jehanamu ukiwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Kila siku nazungumza utaenda jehanamu ukiwa mwana wa Mungu kabisa yani.
Vizuri.
Yaani vizuri kabisa mwana wa Mungu, lakini unaenda jehanamu. Haikuondelei nafasi ya kuwa mwana. Ila unapokuwa ukifanya makosa ni vizuri kutengeneza na Mungu. Wakati watu wengine wanachukulia vibaya sasa, kwa wanasema hakuna chochote naweza nikafanya kikabadilisha mimi kuwa mwana.
Ndio.
Ndio, hakuna chochote unaweza ukafanya kikabadilisha kuwa mwana wa Mungu, lakini utaenda jehanamu ukiwa mwana wa Mungu hivyo hivyo. Yeye haikupi haki ya kufanya chochote, haikupi haki ya kuishi maisha yoyote, haikupi haki ya kubehave na kumistreat hii neema ambayo Kristo ametupatia, kwa sababu ni kweli wewe ni mwana wa Mungu na hakuna kitu kinabadilisha wewe kuwa mwana wa Mungu the moment umemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako.
Kufanya chochote ya. Ndio.
Lakini utaenda jehanamu ukiwa mwana wa Mungu hivyo hivyo.
Mwana wa Mungu.
Natulaga mfano nasema kuna familia ambazo wazazi wamelea watoto, wamelea wazazi watoto vizuri sana, ni familia zenye heshima, lakini watoto wakaamua kwa vichwa rungu. Mimi akaamua kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, bibi akaamua kujiingiza kwenye ukahaba, bibi akaamua kujiingiza kwenye ujambazi na kila kitu nyumbani, lakini basi tu pepo limevaa kwa tu hivyo.
Basi tu.
Sikiza nikwambie, wazazi watazungumza, watachukua hatua, watajaribu, watajaribu, ikishindikana akaamua kuondoka nyumbani, yaani bado atabakia kuwa mtoto wa Mkwawa. Kwamba jamani, mtoto wa Mkwawa yule anapita, watu wakiona mtaani, mtoto wa Mkwawa yule anapita. Lakini mtoto wa Mkwawa huyu hana mahusiano na baba yake.
Oh, yeah, yeah.
Mtoto wa mkoa huyu hapafahamu nyumbani kwao, hajakanyaga nyumbani kwao. Mtoto wa mkoa huyu hali chakula cha nyumbani kwao. Mtoto wa mkoa huyu hatumii magari ya nyumbani kwao.
Hatumii magari.
Mtoto wa mkoa huyu hatumii fedha za nyumbani kwao. Japokuwa nyumbani kwao kuna uwezo na ni familia yenye heshima sana, lakini kwa sababu kuna maisha amechagua kuishi, atabakia kuwa mtoto wa mkoa, lakini ambaye hafaidiki na faida zile ambazo kama familia zingeweza kufanya katika maisha yake, kwa sababu kuna namna na kuna maisha amechagua kuishi ambayo ni tofauti na matakwa ya familia ya mzee Mkwawa. Kwamba mzee Mkwawa anataka watoto wasome, amekataa kusoma. Mzee Mkwawa anataka watoto wawe na nidhamu, amekataa kuwa na nidhamu. Mzee Mkwawa anataka watoto wasivute madawa, wawe na nidhamu nzuri, yeye anavuta madawa ajichanganya. Mzee Mkwawa anataka watoto wawe nyumbani kwa wakati, yeye hawezi kuwa kwa wakati.
Hawezi.
Kwa atabakia, yani haiondoi kwa kuondoka kwa baba nyumbani, haiondoi ile DNA, yani ile vya asili kwamba ni mtoto wa mzee fulani. Kwa nje tutabaki kumwita muone vile vile yule, muone vile vile mshikaji yule, lakini yule mtoto yani kwao wana hela mbaya, babake ana uwezo, ndugu zake wote wamesoma, muone vile vile, lakini yule yani si yani basi tu bwana, yani muone tu anavaa vibaya, anahangaika, anaombaomba, anafanyaje, lakini yule kwao mambo mazuri, mtoto wa fulani yule.
Wana hela.
Ndio ndivyo kuna watu wengi sana watoto wa Mungu, lakini hawana mahusiano na Mungu, hawafurahii na hawaenjoy faida na haki zao kama wana wa Mungu, kwa sababu ya maisha ambayo wamechagua kufanyaje kuishi.
Hawana mahusiano ya. Kuishi.
Na Kristo na Mungu sio dikteta, hakulazimishi, sababu yeye ana upendo, anataka ufanye maamuzi binafsi, ndio maana tu matakwa. Utaishi maisha unataka kuishi, wewe ishi tu, anakuangalia tu, lakini anakusubiria kwa upendo. Utakapofanya maamuzi na kurudi nyumbani na kuamua kutengeneza mahusiano na Baba, Yeye atakupokea.
Atakupokea.
Kwa ndio hichi kinachotokea kwamba wewe utabakia kuwa mwana wa Mungu. Na hata ukienda kwingine bado wanakuona ni mwana wa Mungu japokuwa Mungu kujichanganya. Sasa mbaya zaidi unashindwa kupata haki katika ulimwengu ule mwingine, lakini katika ulimwengu wa Baba pia unakosa kwa sababu unajichanganya. Anasema chagua kuwa moto ama baridi. Ukiwa vuguvugu nitafanyaje? Nitakutapika. Amina.
Amina.
Amina. Sasa katika Isaya 49 mstari 15 anasema, lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kumsahau mwanae aliyenyonya, asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Mstari wa 16 anasema, nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu.
Viganja vyangu,
Ni kama vile ambavyo sasa nimekuchora. Mimi mara nyingi napenda kusema kuchora kama tattoo. Kwa sababu unazungumza, nasema kama angekuchora kwa peni ama penseli ama kitu fulani inafutika. Na unaweza mtu akikuuzi ukaamua ukafuta. Nikaba ameniuzi mimi nafuta nafuta nafuta. Lakini ukichora kama tattoo hakuna jinsi utafuta.
Haifutiki.
Ndio vile ambavyo Mungu ametuchora katika kiganja chake. Ametuchora, hamna jinsi ambavyo tutafanyaje, tutaondoka katika mkono wa Mungu. Anasema kuta zetu ziko daima mbele zake. Ni kama vile screen, mtu anakumonitor, anakuangalia nyendo zako zote, anakuangalia, anakufuatilia.
Zote, ya.
Ndio vile ilivyo katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa haijalishi unapita katika changamoto gani, hakuna wakati Mungu atakuacha. Ila sisi ndio tunamwachaga Mungu.
Yeah.
Mara zote Mungu anabaki pale kutusubiria. Ila sisi ndio mara zote tunafanyaje?
Yeah.
Tunamwacha Mungu. Kwa hiyo kama umechora kwenye kiganja cha Mungu, my dear friend, hamna jinsi utatoka hapo. Mimi nashangaa kuna watu yani anaweza kama ameokoka akaacha wokovu, akazunguka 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 akazunguka. At the end anarudigi tu kwa sababu hamna jinsi.
Hamna namna.
Hamna namna. Yaani kuna neema tu ya ajabu ambayo Kristo anaachilia. Jamani, tunaposema tumeokoka, kitu kikubwa sana kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sio jambo la mzaha, sio jambo la mchezo, ni jambo la ni kitu halisi kinafanyika. Watu wengi wanachukulia tu hivyo, lakini kwambia kitu si jambo dogo, ni jambo la uhalisia kabisa linafanyika. Basi anasema nikarudi nikiwa nimechoka sana, kwa sababu nimeshindwa kufanya huduma, kwa sababu mimi naambiwa ni mtu tena kiongozi, sio mshirika wa kawaida tu, naambiwa mimi ni nini? Ni kiongozi. Sasa basi nikaanza kujiuliza ninafanyaje? Waganga wote naoenda wananikataa, wengi wananikataa, wengine wanashindwa kufanya, na nimeshazunguka waganga wengi. Nafanyaje sasa mimi? Nafanyaje? Msaada wangu uko wapi? Nimeenda kwenye kituo cha maombi na maombezi, nimeingia katika kanisa, lakini hakuna badiliko lolote. Hapa pia nizungumze, nikwambie kitu kila siku nasema, hata mwanzo nimesema kwamba wakati mwingine nikwambie kitu Mungu anachotaka, anataka mahusiano. Kuna vitu ambavyo vinatoka kwa kuombewa tu, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji wewe binafsi, bidii yako.
Ndio.
Bidii yako ya kusoma neno, bidii yako ya kuomba, bidii yako ya kufunga, bidii yako ya kuishi maisha matakatifu ya utauwa, bidii yako ya kumpenda Mungu. Hichi kinakosekana kwa watu wengi sana sasa hivi, kwa sababu wanakuja kanisani wakiwa na mtazamo wa kutaka vitu na si kumtaka Mungu. Kwa hiyo ukimwambia mtu funga hafungi, ukimwambia mtu omba hawezi hata kuomba na hataki kuomba. Yeye anataka kujishughulisha kabisa Dezi. Anataka wewe ndio umfanyie kila kitu. Sasa anakuambia umefunga kwa ajili yangu. Umefunga kwa ajili yangu.
Umeniombea.
Yeye yani wewe mtumishi ufunge kwa ajili yake, yeye ale chakula. Kwambia amka mtumishi omba, amka mtumishi omba kwa ajili yangu. Yeye analala. Anataka ufanyaje? Uamke uombe.
Umuombee.
Nikwambie kitu kila siku mimi nasema usidanganyike. Hakuna mtu anaweza kabeba hitaji lako na kulifikisha mbele za Mungu kwa uchungu na uzito ule, isipokuwa wewe mwenyewe unaipita katika jaribu lako. Mimi nitakuombea, ndio. Yaani nitakuombea sababu ni mchungaji na kama mtumishi wa Mungu ufurahie watoto wako wapite katika changamoto, lazima unaombea. Lakini jinsi ambavyo nitaomba itakuwa ni indirect speech. Yaani ni kauli, yani baba muangalie fulani ana 1 2 3, haitakuwa na uzito ule.
Haitakuwa kwa ule uzito ule.
Lakini wewe unajua vile ambavyo unaweza kulipeleka mbele za Mungu, unaweza kuliwakilisha na Mungu anakusikia, kila mtu anamsikia.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema kuna formula ya kwenda mbele za Mungu. Kuna watu wanasema ukifika sio anza kushukuru, sio anza kufanya. Nikwambie kitu. Yaani inategemea hapo wewe, inategemea wewe sikuona hiyo una furaha sana yani mpaka uanze kushukuru.
Imekushikaje?
Ukikamatwa uweze kukumbuka kushukuru.
Unaanza kulia tu.
Yaani unapiga unafikia unaingia na ukunga. Yaani kwa imani mwako unaingia na ukunga yani kwamba yani Yesu usipotoa hapa mimi nimekwisha. Shukrani unaikumbuka baadaye.
Shukrani baadaye, lakini Mungu
Kwa sababu sasa Mungu sasa hapa yani ukiniacha mimi nimekwisha. Unaingia na ukunga na anaelewa mimi ni mzazi.
Kabisa.
Kuna kitu, kuna sauti, kuna ukunga mtoto akipiga dezi, hata kama uko unafanya nini utakimbia hata kama ngozi inakuanguka.
Najua kabisa. Yeah.
Sababu unajua Hii ni hatari. Yaani huyu kapiga ukunga huu, hii ni hatari. Yaani kuna shida. Alafu kuna namna, yaani unajua tu, yaani kwamba yaani unafahamu watoto wako sana. Yaani unajua kwamba hiki kinacholia huyu kaumia sana.
Huyu kaumia.
Kwa hiyo sasa na Mungu ni baba pia. Unajua wakati mwingine tunamweka sio katika sura gani, tunahisi ni mkatili fulani hivi, anahitaji procedure, anahitaji sio kanuni fulani za kuingia na kwenda mbele zake.
Asikilizaji.
Nikwambie kitu, wakati mwingine kama mwana unaenda vile unavyojisikia. Yaani unaenda tu yani vile. Na wakati mwingine hata unahitaji maandiko ya kuclaim kwamba Bwana ulisema nikikuita unaitika. Wewe hujakamatwa. Ukikamatwa wewe hata andikwa.
Ukumbuki.
Hata andiko. Unaona inakuchelewesha. Sio kwamba ukumbuki, unaona inakuchelewesha. Unasema ni mimi yani naweza kusema Yeremia ngapi unajua mawazo unaniwazia. Jamani.
Mawazo yapi?
Kumbukumbu ngapi umesema 1 2 3. Nikwambia ni ngumu sana. Yaani kwamba kuna level kikamatika ni kufika ni ukunga ni kugaragara chini kwamba Bwana Yesu.
Yeah.
Yaani sasa hapa mimi nimefanyaje? Lakini uzuri katika yoyote anaelewa. Anaelewa. Napenda kusema kwamba anaelewa, anafahamu hata lugha ya machozi yetu.
Yeah.
Kwa wakati mwingine hata kama unashindwa hata kuongea, unafika tu machozi tu yanamwagika, anaelewa unazungumza nini. Na kwa sababu baba mwema anaweza kafanya. Niwatie moyo watu, jamani, tuache kutafuta vitu, tumtake Kristo. Lakini pia tujifunze kwenda mbele za Mungu sisi wenyewe. Usitegemee sana mtu jamani, hakuna mtu anaweza kukupeleka na kukuwakilisha mbele za Mungu kama vile ambavyo wewe utaweza kujiwakilisha.
Utaziwasilisha.
Kinachowafanya watu wakimbie kwa Mungu, mahusiano. Wanajua vile wanaishi, vile wanaendenda, sio kwa naona mimi Mungu anisikii. Mimi Mungu hawezi kunisikia kabisa. Na ni kweli Mungu asikii maombi mwenye dhambi.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri uanze kunyoosha mambo yakae vizuri ili upate ujasiri wa kwenda katika kiti cha enzi na kusema uhitaji wako na changamoto yako.
Naam.
Kwa anasema mimi nikaanza kujiuliza ninafanyaje sasa, nikasema nikaamua sasa kwa waganga siendi tena, wacha nianze kufanyaje, kuzunguka kwa manabii. Sasa nikaanza, nasema siku moja nikaenda kwa nabii mmoja. Sasa nilifika kwa nabii, anasema nikaenda kwa nabii, manabii kadhaa, hakuna solution. Lakini katika kitu cha ajabu ambacho nishangaa, hasa mmoja nikaenda kwake, nilipofika kwake akaniambia kitu ambacho kwa kweli kinishangaza. Akaniambia kwamba wewe unahangaika kwa sababu una kitu kikubwa sana cha Mungu ndani yako. Una huduma kubwa sana ndani. Nikasema inawezekana. Okay. Sasa kwa sababu hiyo kile ulichokibeba ndani yako ndio kinachotafutwa. Kwa hiyo cha kufanya ili uweze kupona utakiwa uanze kumtumikia Mungu. Na ili umtumikie Mungu inabidi uachane na mume wako. Maanake yeye hana nguvu ya kubeba kile ulichofanyaje, ulichokibeba ndani. Umesikia? Achana na mume wako kwa sababu yeye hana nguvu ya kubeba kicho ndani. Ila mimi naweza nikabeba kile ambacho ufanyaje umekibeba ndani. Kwa hiyo ina maana anamwambia achana na mume wake ili aolewe na huyo nabii. Akamwambia kile nabii wewe una mke? Akasema ndio, lakini mimi ndo naweza kukibeba kile ambacho ukibeba ndani. Akamwambia neno la Mungu linasemaje? Sasa Rachel anamwambia nabii, anamchallenge. Anamwambia neno la Mungu linasemaje? Na Mungu linasema kwamba Mungu anachukia kuachana. La kwanza. Lakini cha pili, neno la Mungu linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyaje?
Asikitenganishe.
Asitenganishe. Lakini cha tatu anasema kwamba cha tatu, wewe una mke, inakuwaje mimi nakuwa mke wa pili, unamwacha mke wako, ama inakuwaje? Akamwambia mimi ndo nabii nimesema unataka ujifunze kuniamini mimi ndo namsikia Bwana. Kwa hiyo lazima ufanyaje? Unisikie mimi ndo nimeona hivyo na Mungu amenieleza kwamba unatakiwa umwache mume wako uje uwe na mimi ili nifanyaje?
Unisikilize.
Ili kwamba kile kichoko ndani yako ndikifanyaje kianze kufanyika na utakaa sawa.
Nikibebe.
Akasema, nikasema hamna kitu hapa, hamna kitu hapa, nimeingia sehemu sio kabisa. Sio sehemu, sio kabisa. Na kama miezi 6 imepita ama mwaka, nilizungumza ushuhuda wa dada mmoja yule ambaye anasema alipata changamoto hii. Nafikiri mnaukumbuka ushuhuda wa dada ambaye alikuwa anaolewa na mume wake vizuri, akaanza huduma na mtumishi, huduma huduma huduma, on the way akaanza kumwambia Mungu ameniambia wewe ndio mke wangu, huyu baba sio mke wako, sio mume wako.
Ule ushuhuda.
Akasema tuendelee, nakataa sababu najua neno la Mungu alisema hicho. Sasa nikakataa, lakini kwa sababu kuna uvuvio kama kipepo, akasema nikaanza kupata changamoto, mara naumwa, siwezi kulala, simfurahi mume wangu tena, sitaki aniguse, sitaki nini. Anasema ikawa changamoto, shida, ndoa ndani moto. Anasema nisipolala nyumbani nalala, nikilala nyumbani silali, mateso. Nikimwambia ananiambia unaona ni mateso, Mungu anakutandika kwa sababu hutaki kumsikiliza. Toka huko kwa mume wako njoo kae kwangu. Anasema mpaka nikatoka nyumbani kwangu nikaenda kukaa kwake, kwenda kukaa kwake.
Tukaanza kuishi, lakini kumbe changamoto, baba akaendelea kulala na mabinti wengine, anazaa nao, huduma changamoto. Tuliona ushuhuda uliopita kama miezi 6 nafikiri umepita, 6 ama mwaka.
Ilikuwa miezi 6 ya. Yeah.
Kwa mpaka ikafika sehemu ile mama akaamua kuondoka kwa mwanamume, akaondoka. Mambo ni mabaya. Ukifuatilia kwenye YouTube utapata hizi shuhuda zote ambazo tulizungumza kwa leo dada ambaye alipata changamoto hiyo.
Naam.
Kwa hiyo niwaambie watu jamani, sikiliza, najuaje mtumishi wa Mungu huyu? Nimalizie kwa kusema hivyo. Najuaje huyu ni mtumishi wa Mungu? Hatafanya kitu chochote ambacho kitakuwa kinyume cha neno la Mungu. Najuaje huyu ni mtumishi wa Mungu? Hatafanya jambo lolote ambalo litakuwa kinyume na neno la Mungu.
Kinyume na neno la Mungu.
Kwa sababu mtu akikwambia mwache mume wako uje nikuoe, yani kitu
Anatafuta nini?
yani ni kitu ambacho unaona kabisa kinapingana na neno la Mungu. Yaani hauhitaji hata kujiuliza mara mbili kwamba eti nimsikilize ama nisimsikilize. Jibu ni kwamba sitaki kumsikiliza huyu mtu, kwa sababu hili jambo ni kinyume kabisa ya neno la Mungu. Mtu akikufuata unaona anafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo si vinalingana na neno la Mungu. Yaani sitaki kujiuliza nimfuate ama simfuate. Yaani dakika hiyo hiyo naachana naye, najua huyu ameshapata uvamizi.
Unaachana naye.
Wakati mwingine hata watumishi wengine wanaanza vizuri tu na Mungu vizuri tu, afu on the way wanapata uvamizi. Unaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Ukiona vitu vya ajabu stuka mapema kwamba huyu kuna mlango amefungulia, tayari kuna uvamizi. Mimi cha kufanya nifanyaje? Niondoke zangu mapema nianze.
Uondoke.
Kwa hiyo niseme kwamba utajuaje mtumishi wa Mungu? Nitamjua kwa sababu kila anachokifanya kitasimama sawa sawa na neno la Mungu, hatafanya kinyume na neno la Mungu. Hata kama ishara na miujiza zinafanyika, hata kama nilienda kwake na changamoto nikaombewa nikapona, lakini kama anafanya kinyume cha neno la Mungu vitu vingine, ina maana kwamba kuna nguvu nyingine ya ziada inatumika. Mfano, naenda kwa mtumishi wa Mungu ananiambia, ili nikuombee na nikuhudumie, lala na mimi, toa sadaka, limbuko. Umeelewa Daisy? Toa limbuko. Ukitoa limbuko ndo mtumishi wa Mungu wakati nakuingilia ndo uzima unakuingilia. Hiyo ni kinyume cha neno la Mungu. Yaani hata kama kweli alifanya hivyo na nikapona, possibility kubwa natumia nguvu za kipepo. Kwa sababu yani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Sasa watu kwa sababu ya ujinga na kukosa maarifa wanafanya vitu vya ajabu sana na wanaridhika tu. Wanaona ni mtumishi wa Bwana. My dear friend, huyo sio mtumishi wa Bwana, huyu ni mganga wa kienyeji kama mwingine. Na wakati anakufanyia hivyo akawa anakuingizia mapepo. Na yale mapepo yameenda yametuliza tu hiyo hali unayopitia.
Kabisa.
Kesho kutwa baada ya muda fulani utashangaa hali yako itakuwa mbaya sana kuliko ya mwanzo. Na itakufanya ndio uendelee kuwa pale kumtegemea, kwa sababu unaamini kila mara akikufanyia vitu fulani unapona, kwa utabaki pale kama mtumwa kwake.
Yeah.
Kwa hiyo kama unaenda kwa mtumishi anakuambia lale na wewe ndio nikuingizie upako ili uwe mzima, my dear friend, hapana. Unaenda kwa mtumishi anakuambia sasa hii taji lako lazima nichukue mafuta niingize sehemu za siri nikupake sehemu za siri, na ni mtumishi wa kiume, wewe ni mwanamke, hapana. Au mtumishi wa kike, wewe ni nani? Ni mwanamume. Lakini hata kama wa kike na wa kike, jamani, kuna usagaji.
Kabisa.
Hata kama ni wa kike na kike kwamba ana jinsi yangu ana shida, yani mafuta mpaka nipake sehemu za siri, jamani, nivue underwear, nivue kila kitu, nilale kitandani ndio anipake mafuta. Hata kama mwanamke mwenzangu, hapana. Yaani kuna vitu unaona sio, yani, lakini watu wanafanyiwa dezi na anaona sawa tu.
Yeah, sana.
Jamani, chochote kilicho kinyume cha neno la Mungu si sahihi. Mungu wetu si Mungu wa design hiyo. Roho Mtakatifu sio wa hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Kwa watu wanafanya vitu vingi sana ambavyo wanafikiria kwamba ni sawa tu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Wengine sio watumishi wa Mungu, wengine wanatumika kipepo, wengine ni waganga kabisa, ila wamebadilisha tu ofisi zao. Baada ya kwenda kwenye vibanda na kuvaa kaniki, wanavaa suti na tai, na wamekodisha makumbi mazuri ya gharama.
Basi, yeah.
Unaona kwa sababu amevaa suti na kwenye ukumbi mzuri wa gharama kaweka na speaker na keyboard na drum pale, unafikiria ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Hakuna. Yaani amebadilisha tu kijiwe. Amebadilisha kijiwe.
Kijiwe cha kazi.
Kutoka kwenye kibanda cha msonge amekuja mjini. Ni vizuri kuwa makini jamani.
Yeah.
Ukiwa vizuri na ukiwa makini, yaani ukimsikia mtu hata dakika 5 hazipiti, utajua roho inafanya kazi ndani yake si roho ya Mungu.
Unajua kabisa.
Na kuna watumishi wengi sasa hivi ambao si watumishi wa Mungu, wanatumika na nguvu nyingine ya ziada. Kwa hiyo ni vizuri sana. Utajuaje? Lazima uwe na mahusiano na Mungu, Roho Mtakatifu atakueleza. Lazima usome neno la Mungu ili mtu akija akikwambia kitu ambacho si neno la Mungu, unajua hili si neno la Mungu. Lakini kama wewe ni mtupu, huna neno, huna maombi, wewe ni upo upo tu, utachukuliwa na upepo wa kila namna na hali yako itakuwa mbaya sana.
Upo upo tu.
Sasa leo nafikia hapa mwisho kwamba sasa mtumishi anamwambia kwamba ndugu,
Ndio.
Huyo sio mumeo.
Achana na mume wako, huyo sio mume wako, na mimi ndo nitakupeleka katika nani nyingine. Namwambia mbona neno la Mungu linakataa? Namwambia mimi ndo mtumishi, mimi ndo nabii, namsikia Bwana na nimemsikia na nimeona hicho.
Ndio.
Sasa tuone wiki ijayo itakuwaje, atakubali ama atakuwaje?
Itakuwaje?
Na hali ndo nzito, hali tete kwake. Atakubali, ataingia majaribuni kuamua kuendelea na huyu mtumishi wa Mungu kwamba sasa nije hii nipone ama vipi? Kwa hiyo nafikiri
Sio mchezo.
tuishie hapo leo, tutaendelea wiki ijayo.
Tuendelee na wiki ijayo.
Yeah.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia basi hapo tulipoishia na hapo ambapo Pastor Elizabeth ameweza kuishia kwenye My Testimony.
Wiki ijayo tunaanzia pale tunapoishia.
Najua watu wengine akili za Mungu hazichunguziki kweli kweli.
Utaamini, utaamini kabisa.
Haya, ngoja tupitie jumbe fupi hapa.
Yeah.
Naona jumbe fupi ni nyingi.
Ndiyo.
Huyu anasema watu wa mchanganyo ambao hawatulii katika kanisa kama Recho, jamani, hawapokei baraka, bali akubalie kutii maelekezo ya neno la Mungu hajuti.
Ni ngumu.
Ni mchungaji Longida Laiza wa Londoto.
Amina Pastor, Mungu akubariki sana.
Sema shalom. Yani mama, nabarikiwa sana na hilo anasema mama, nabarikiwa sana na hilo roho la ukienda kwa waganga lazima urudi, sijui la sababishwaga na nini. Mungu atusaidie.
Anabarikiwa na hilo roho.
Sijaelewa hii message. Joseph Mtoni.
Hilo roho alitakiwa kukubariki, hilo roho la kulikemea.
Anasema shalom mama Ezra Masawe huyu ama baba Ezekia Matindigani. Mkasa nimeelewa sana mama, Mungu akutunze mno.
Mkasa.
Huo mkasa.
Utaamini, utaamini.
Anasema hata maandiko ya Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa kwa ziada.
Na mengine yote utazidishiwa.
Hakika mama, umenifunza katika maneno yako ya kutafuta kwanza uhusiano na Mungu.
Kabisa.
Ni Angela wa Soweto huyu.
Amina.
Sema shalom Pastor Elizabeth, hongera sana kwa ushuhuda unaogusa maisha ya wengi ambao huwa wanapitia kwenye mapito na kujikuta wametekwa na mahali pasipostahili.
Amina.
Ni Mama Tina wa Matindigani huyu.
Amina.
Huyu anasema shalom watu wa Mungu, tunahitajika kuokoka jamani, sio kwa mitihani hiyo. Beatrice yuko Mbokomo huyu.
Asante Beatrice.
Anasema shalom, imeishia pazuri jamani. Ni Gaspar Kimaro wa Machame Uswaa. Anasema mama, endelea kidogo na story menoga, ni leo Machame. Haya. Jeremia Sabinus Wakia anasema ukweli kanisa limevamiwa sana nyakati hizi. Huduma zenye ubabaishaji zinaongezeka kila kukicha.
Kila siku.
Wengine wanaagiza mbuzi na sadaka za ukombozi kama waganga wa kienyeji.
Can you imagine? Ndio. Nimesikia hizo kesi, kuna watumishi ambao wanaagiza mbuzi, sadaka.
Kabisa.
Yaani lakini nikwambie kitu. Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ya kukosa maarifa.
Yaani kama mtu unamfahamu Mungu kweli na unasoma neno na umeamua kutulia. Yaani kuna vitu tu ukiambiwa unajua hii sio ese, hii sio kabisa kabisa, hii sio.
Wewe unasema yani ndo unaenda kuzimu kwa kesi kwamba ulienda kwa mganga, unakutana na shetani anakuuliza ni nani ulikuwa unamkemea, toka toka kwa walokole. Mimi ni Geoffrey Aligaruki.
Hii ni hatari.
Shetani anasema umeokoka unaenda kuzimu, alafu shetani anakuuliza ulikuwa unamkemea nani?
Wewe ndio njoo unanifaa mimi njoo hapa. Akufanya kiti.
Unakuwa mishkaki. Da. Haya. Anasema shalom mama, anaitwa Joyce Materu kutokea KB.
Utaamini ni hatari sana.
Anasema Mungu abariki awatunze sana. Anasema shalom mama, nimebarikiwa sana na ushuhuda huu.
Amina. Ndio.
Anasema ni kweli kabisa, lazima kumtafuta Mungu kweli kweli. Ni Neema Ipiana wa Kisangara.
Amina. Amina.
Anasema shalom hapo studio mama, tunakupenda.
Shalom. Nashukuru mimi pia.
Anasema shalom mama, yani nimeokoka ila majinamizi yanakuja dabo, yananishambulia, yananiambia yananiua, yani sijui nifanyeje.
Naombe.
Anaitwa Joy huyu.
Omba tu, omba kwa jina la Yesu. Tumepewa jina lenye mamlaka, jina la Yesu. Madhari umeokoka, hii mamlaka ndio somo ambalo tumekuwa tunaenda nalo. Halihitaji ukae kwenye wokovu muda mrefu wala sio na udhaifu. Madhari umeokoka, uko serious na Mungu, ukitumia jina la Yesu kukemea na kukataa, vitaisha na vitarudi tena.
Haya, kuna huyu anaitwa Maija anasema mama, nina ushuhuda wangu, nitakutafuta. Sawa kabisa.
Kabisa, tafute tu.
Sasa shalom mama, wengine hatupendi kutangatanga na manabii, ila kuna watumishi wanafanya tutange.
Ndio.
Mfano mimi nimeagizwa ng'ombe na mafuta lita 5. Haya.
Niache mie. Wewe tena mafuta Yesu, unaona mafuta
Ng'ombe na mafuta lita 5, kwa bora ame tu aende sehemu ambayo ameambiwa aende na ng'ombe.
ng'ombe. Ndio nasema sasa jamani, mbona makanisa mazuri yako mengi tu. Yaani usiseme kwamba sipendi kutangatanga.
Sasa ikali. Yeye anasema hapendi.
Hapana, huyu atakuwa anapenda. Hamna atakuwa anapenda.
Lakini sasa ameagizwa ng'ombe inabidi aondoke.
Wewe sasa mpaka aondoke kweli. Hapo mpaka ukutana mtu design hiyo, I say. Yaani wewe tafuta kanisa lako zuri, tulia zako tu. Jamani, makanisa yako mengi mazuri ambayo yanahubiri kweli ya Kristo na hayana marinjirinji.
Mm. Kabisa. Mm. Mm, mm.
Sema watu ndio hawayataki kwa sababu haya ndio tunafundisha neno kwamba ndugu yangu nataka kuomba, ndugu yangu nataka kusoma neno, ndugu yangu nataka kuishi maisha matakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo ndio hamvitaki.
Mm.
Nataka nyinyi mje muombe muende kuishi maisha yenu vile vile mnavyoishi. Ni kitu ambacho hakiwezekani Desi.
Mm.
Yaani haiwezekani kabisa.
Yaani ni changamoto hii kali.
Yaani hiyo ni ngumu. Yaani kwa changamoto.
Ng'ombe na lita 5. Haya.
Sasa ungejua mafuta nini? Olive oil ama Sonora.
Sijui nini ya kumkaangia ng'ombe. Sasa napeka ng'ombe bila kupikwa.
Aki, jamani ni kazi.
Weza mama, hongera sana, ushuhuda ni mzuri, naomba uniombee nijifungue salama.
Amina, Mungu akupe neema ujifungue salama.
Umeona. Sasa Bwana Yesu asifiwe hapo studio.
Amina. Ndio.
Kuna watumishi wengine jamani, maombi yao yana viwango vya pesa. Haya.
Ndio tunapiga kelele kila siku.
Tunapiga kelele haya.
Tunapiga kelele kila siku. Unajua wakati mwingine mpaka mimi kwa kweli wakati mwingine tu wananichukia. Kuna watumishi wananichukia. Na wanasema kwamba hiyo radio yenu hiyo ukipeleka vipindi baada ukimaliza kwa kipindi akiingia huyo mama Elizabeth ana nani ana clash ya vitu vyote mfanyaje mfanye.
Yeah.
Sikiza kwa mimi kwa kweli mimi nasemaga tu cheupe cheupe chekundu chekundu. Mtu ananisikia ananisikia, asisikia shauri yake. Yatamkuta kwa mbele asilie na sie. Kwa sababu kwa kweli yani simsemi mtumishi wote. Mimi nazungumza kweli ya Kristo.
Yeah.
Kwamba jamani maombi ni bure.
Mm.
Ukifika sema kwambia toa shilingi ngapi kwanza ndio uombewe, huyo ni tapeli, kimbia.
Mm. Mm. Mm.
Jamani mchungaji ana nidhamu, mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Ukifika kuna na kufanya vitu ambavyo vieleweki visivyokuwa na nidhamu, ondoka, huyo sio mtumishi wa Mungu.
Mm.
Kwa sababu kiuhalisia ni uhalisia tu wazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama mtu akisema sijui nini, wewe sema tu sana, lakini mimi nitaulizwa kwamba nilipewa madhabahu ya kuzungumza nikazungumza vitu gani.
Mhm. Mm.
Kwa wanaosikia wanasikia, wasiosikia waacha wapotee katika ujinga na katika upumbavu wao.
Mm.
Watakuja kunielewa baadaye, wataelewa hata mwakani yani. Leo wanaweza wasinielewe, lakini wataelewa mwakani.
Mm. Watakuelewa mwakani kabisa.
Wakati wameshalizwa sana, afu ndio utakuja kusema yule mama nilimuelewa.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo tutatofautiana rate ya kuelewa.
Mm, ya kuelewa kabisa.
Kama anavyosemaga ni Shafala kwamba unaweza ukachekesha tu kaongea naye akakaa tu kimya, akaja kukumbuka kesho mchana saa 6 akaanza kucheka.
Mm, mm. Ndio akaanza kucheka.
Unauliza vipi unacheka nini? Jamani, wewe kilicheka jana tukamaliza.
Nimekumbuka.
Wewe unakuja kucheka kesho saa 6. Sasa ndivyo hivyo, unaweza sasa hivi naongea na wewe unielewe, lakini utakuja kunielewa mwakani wakati wenzako tumeshamaliza, wewe ndio unaanza kulia jamani.
Hakuelewi. Mm, mm. Mm. Mm.
Ndio tuendelee.
Huyu amecheka sana sana. Na huyu mganga jamani anaagiza kuku wengi hivyo wana shughuli au Ezekia Mafie huyu.
Watatu.
Haya.
Hautaamini.
Sasa shalom mama Ezra Masai huyu ama baba Ezekia anasema nimeelewa sana.
Kwa kweli kazi.
Wengi naona wanatuma jumbe hizi za kuelewa sana, na wengi wanasema wamejifunza.
Ndio.
Anasema ushuhuda umenibariki na nafuatilia kila Jumanne vipindi vingine.
Amina.
Nicolaus wa Arusha huyu.
Amina Nicholas.
Alikuwa anauliza MTBC jamani iko wapi Arusha?
Iko Arusha, tutawapa taarifa, tutatangazia.
Tutawajuza ya. Anasema shalom mama, napenda sana ushuhuda unazozitoa, huwa unafafanua kiundani. Kweli wanadamu tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Amina.
Natamani kuelezea ushuhuda ila kwa simu haitafaa. Ni Teddy huyu kutokea Arusha, anasema nakupenda sana mama.
Amina. Namba yangu ipo, nitataja tena mwishoni.
Haya. Yeah.
Utanitafuta tu. Ukitafuta tunaweka point pale tutakutana, then tutaongea.
Nimalize na hii, anasema ushuhuda unanitoa sehemu moja kwenda nyingine, maana haya ni maisha ambayo tunayapatia kila siku. Mungu awabariki sana. Hapo ni Mama Samson au Lea Temba wa Maruvango. Naona leo meseji nyingi, watu wengi wanasema tunaomba namba za mama tutoe shuhuda zetu hapa.
Amina.
Huyu Isabingo anasema ushuhuda mzuri sana, naombeni namba ya kutumia nikiona ushuhuda wangu. Haya, sawa.
Amina. Amina.
Naam.
Ya nisisitize jamani, tuko katika nyakati za mwisho na shetani anajigeuza kama malaika wa nuru.
Amina.
Kwa kuna vitu vingi sana vinafanyika katika ulimwengu tukizani vya kimungu lakini si vya kimungu.
Naam.
Lakini unatambuaje kwamba hili jambo la kimungu ama si la kimungu? Nimesema, nimekuambia litaenda sawa sana na neno la Mungu, halitapingana na neno la Mungu. Kwa sababu kila tunachokifanya lazima kiwe sawa sawa. Neno la Mungu ndio kioo. Neno la Mungu ndio kitu kilichowekwa kwa ajili ya kutuonyesha Na kutuelekeza.
Naam.
Yaani ni kama kitabu cha maelekezo jinsi ya kuenenda na kuishi katika ulimwengu huu. Kwa mtu yote anakuja na jambo lolote ambalo halilingani na neno la Mungu, hapana. Lakini nisisitize watu kusoma neno la Mungu, kulifahamu, ili mtu atakapokuletea elimu yote ya kigeni unastuka mapema, kwa sababu watu wengi wanaharibiwa na kuibiwa kwa sababu hawajui neno la Mungu. Lakini pia nisisitize maombi binafsi na kuwa na masomo binafsi na Roho Mtakatifu. Unaweza ukakaa ukakutana na mtu tu ukamwangalia tu hivi ukakosa amani ndani. Yaani kweli yani una mbona na hapana. Mbona huyu mtu sina amani naye? Kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza kwa njia nyingi sana. Unakosa amani naye kabisa yani. Mimi hainichukui hata dakika 5 kumjua mtu huyu fake ama original. Namshukuru Mungu tangia udogo sana Mungu alinipa hiyo neema.
Naam.
Yaani nikikaa na mtu tu dakika 5 najua huyu hamna kitu.
Naam.
Yaani hapa hamna, hata kama anajiita ni nani.
Naam.
Nikimsikia tu anazungumza hivi ndo kabisa. Yani Mungu amenipa neema ajabu sana kupambanua. Yaani kwamba naweza nikagundua. Na sio katika kutumika nguvu giza tu. Nimeweza nikakaa nikamsikiza mtu dakika 5 nikajua huyu ana kiburi. Nikasema huyu ana kiburi. Nikamsikiza nikasema huyu ana majivuno. Huyu ataenda mbali. Huyu ana changamoto 1 2 3. Kwa kusikiliza dakika chache tu. Kwa nifundisha watu kuwa makini katika kusikiliza. Unaenda kanisani unamsikia mtu mtumishi wa Mungu anapiga story tu, anapiga story. Hamna neno hata moja, hata mstari hakuna. Kwanza mwanzo anaongea tu story, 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 anatabiri tu mwanzo mwisho anatabiri tu, anaimba nyimbo za ajabu ajabu. Jamani kweli na Jumapili ijayo unarudi. Kabisa unarudi kabisa na unachoma mafuta yako gari unaenda. Na nauli yako unaenda kabisa. Mtu anacheza vitu anaimba vitu vya ajabu tu madhabahuni, anaongea tu story zake tu, story zake tu, story zake, anatabiria mwanzo watu mwanzo mpaka mwisho kutabiri tu. Yaani jamani, na unarudi kabisa, unarudi. Asi hapana, si. Mimi sijui wanalogwa. Wanalogwa. Yaani kuna vitu ambavyo si salama. Kwa hiyo niseme kwamba kuna vitu ambavyo unapaswa kama mtu, kama Mkristo, hata mtu watu wananisikiliza. Najua mambo ya kiroho ni mengi na tunahitaji msaada sana wa kiroho. Na tunahitaji Mungu sana. Kila mmoja anamhitaji Mungu. Nikwambia kitu, kuna watumishi wazuri sana wapo ambao wala hawajajitia unajisi na bado hawajajichafua, ambao unaweza ukaenda kuongea na unatamfahamu tu ni mtumishi wa Mungu. Yaani na mnawajua, ila kwa sababu hawaitishi sadaka mnaona itakuwa bado kuna changamoto hapa, mbona haombi sadaka? Nikwambie kitu, watumishi wa Mungu wapo ambao hawana hata machangamoto. Huko mnakoenda wakati mwingine mnaharibiwa, utahangaika, utaumizwa, mwisho utasema hakuna kuokoka. Lakini ni si kweli, wokovu upo, watu wanaokoka wapo, na watumishi wa ukweli wapo, ila wewe umekutana na watumishi feki.
Kabisa.
Lakini watumishi wa ukweli wafanyaje? Wapo. Kwa hiyo tafuta mapema sasa hivi kama hujapoteza muda, kwa sababu ninakwambia I'm sure, enda kuhakikishia utazunguka we na utachoka sana na utaishia kusema jamani hakuna kuokoka.
Wapo.
Lakini si kweli, wokovu upo. Utasema hamna ulokole, hakuna Mungu. Mungu yupo na Mungu anafanya vitu tena bila gharama yoyote, anafanya bure kabisa, kwa sababu yeye ni baba katika maisha yetu.
Namna Mungu.
Nikisema nitazungumza katika leo, nitazungumza sana na tunaweza tukafika asubuhi kesho na ikawa changamoto. Kwa hiyo nikutakie usiku mwema na niseme nakupenda sana na nishukuru sana kwa kunisikiliza leo.
Kabisa.
Sichukulii kwa wepesi kama nilivyoweza kusema. Usipite huku likapita kule. Jamani, muhimu sana kuishi maisha binafsi ya utakatifu, maisha binafsi ya kujijenga, maisha binafsi ya ibada, maisha binafsi ya maombi, maisha binafsi ya kufunga, maisha binafsi ya kutoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Yaani binafsi. Yaani kila mtu. Mimi mamangu aliniambia kweli nimekulea katika wokovu, lakini fika sehemu na wewe mtafute Mungu wako mwenyewe. Yaani kila mtu amjue Mungu wake mwenyewe, sio Mungu wa fulani. Yaani wewe mtafute Mungu wako mwenyewe na anaonekana kwako, ataonekana kwako, atajitambulisha kwako kivyako vyako. Yaani atajitambulisha tu. Yaani Mungu anajitambulisha vile unavyomuona ndio anakuwa hivyo hivyo kwako. Kwa hiyo usitake kumtaka Mungu wa dezi, Mungu si wa nani, si Mungu wa nani.
Wanani.
Wewe mtafute Mungu wako mwenyewe. Kila mtu kanisani akifika awe na lengo na nia kumtaka Mungu yeye mwenyewe binafsi. Ndio hapo tutaona badiliko la kweli. Ndio hapo tutaona Mungu akifanya mambo ajabu. Ndio hapo tutaanza kutembea katika mamlaka ile ambayo Kristo amekusudia tutembee nayo, na tutatiisha kila jambo na kila kitu katika maisha yetu. Hatutaonewa tena. Hatutakuwa chini ya utumwa, hatutakuwa chini ya vifungo, kwa sababu tuna mamlaka ambayo Kristo amefanyaje? Ameachia.
Ameachia.
Yaani ameachia. Mimi namshukuru Mungu sana, yani sana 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 kwa sababu ya Fountain Radio tunakupa ukweli, tunakufundisha kweli, tunakwambia ukweli. Wewe kama hutaki kusikia shauri yako, lakini kuna siku kama nilivyosema utaelewa mwaka kesho kutwa. Utakapoelewa utakuwa umechelewa sana. Alafu nitasikitika sana kwamba umechelewa kuelewa. Afadhali ufanye maamuzi sasa hivi.
Naam.
Amina.
Amina.
Okay, najua kuna mtu amenisikiliza, umenisikiliza tangia wiki Pita na umetamani kuokoka, umetamani kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka haikuhitaji chochote wewe. Kuokoka ni neema. Na kama umesikia tu shauku ya kuokoka, ina maana Kristo amekuita tayari, amekuvuta kwake. Unachopaswa ni kumwamini na kufuata hii sala ambayo nitaizungumza. Na utakapoifuata usikae nyumbani, tafuta kanisa linahubiri kweli la Kristo, nenda pale jitambulishe, sababu mimi nimeokoka. Ukienda pale kwenye kanisa watakupa program za watu walioamini, watakuelekeza, watakufundisha, utaanza kukua na kuongezeka na kumfahamu Mungu wewe binafsi. Hamna kitu kizuri kama kumfahamu Mungu, my dear. Mtu asikudanganye. Ni utoshelevu wa ajabu sana ambao Kristo anaacha katika maisha yetu. Unaweza kuwa na fedha usipate utoshelevu, unaweza kuwa na heshima usipate utoshelevu, unaweza kuwa na cheo kikubwa usione utoshelevu, lakini ukimpata Yesu umepata kila kitu. Hiyo ni kila siku nimekuwa nikizungumza. Kwa nikutie moyo kwamba wewe ambao unasikia unatamani kuokoka, yani wewe sio wa kwanza, wako maelfu na maelfu watakatifu na ambao wameweza kuishi maisha na bila kujichanganya na wanampenda Kristo. Natamani na wewe pia ufanye maamuzi sahihi leo. Kwa kama ni mmoja wapo ambao amesema natamani kuokoka, natamani, naomba urudie sala hii nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nazikataa dhambi, namkataa shetani na tamaa zake zote. Kuanzia sasa dhambi haina nguvu na mamlaka juu ya maisha yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Ninatangaza mimi ni mwenye haki. Ninatangaza mimi niko huru. Ninatangaza mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa magonjwa, shetani, dhambi hazina nafasi katika maisha yangu. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Mimi nimeokoka. Kwa sala hiyo umeokoka. Nataka niombe na wewe, nadhani nitaomba na watu wengine pia. Ila usikae nyumbani kama nilivyosema, kuna makanisa ambayo yanahubiri kweli la Kristo. Nenda kajitambulishe. Nisije nikaona kama napiga promo makanisa fulani, lakini kuna makanisa yanahubiri kweli la Kristo, sina sababu kuyataja, lakini Roho Mtakatifu atakuelekeza katika kanisa ambalo utakuwa na kuongezeka. Usikae nyumbani tafadhali. Na ukifika usiingie na kutoka, tujitambulishe katika kanisa kwa viongozi ili wajue kwamba umeokoka, ili wajue jinsi ya kukusaidia na kukufuatilia pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu ambaye Bwana jioni ya leo amefanya maamuzi ya kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Ninajua hakuna yeyote anayekuja kwako isipokuwa amevutwa na wewe. Ninajua neema yako ni kubwa sana katika maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana imegusa maisha ya mtu huyu jioni leo. Nami namkabidhi katika mikono yako iliyo salama. Ninaomba ukalinde maisha yake, naomba ukayatunze maisha yake, naomba usimwache katika jina la Yesu. Ongoza hatua zake, ongoza hatima yake katika jina la Yesu. Ninakataa kila hali ya kukata tamaa, nakataa kila hali ya kurudi nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa kila hali yoyote ambayo Mungu anaweza kufanya akachoka na kurudi nyuma na kukata tamaa katika jina la Yesu. Ninamtenga mbali na marafiki wabaya, namtenga mbali na taarifa zote ambazo zinaweza kukatisha tamaa maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya uwezeshaji, nakataa roho ya dhambi ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uwezeshaji kumsaidia kuishi maisha ya utakatifu na utauwa. Naachilia mkono wako kutenda kazi na kutenda mema katika maisha yake. Naachilia neema yako kuyazingira maisha yake na kuhakikisha yuko salama katika mikono yako salama. Ninakuomba Yesu ukajitambulishe katika maisha yake. Ukajitambulishe kwa uweza na nguvu yako, mfalme wa amani. Ukajitambulishe vile ulivyo mwema katika maisha yake Bwana. Ninampiga muhuri sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba ni wako na shetani hatampokonya tena kutoka katika mikono yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuja mbele zako nikiomba hata kwa ajili ya watu wote ambao wana changamoto Bwana ya afya. Ninaachilia uzima katika maisha yao katika usiku wa leo. Changamoto zote za kupumua, changamoto zozote za kifua, changamoto zote za vichwa, matumbo na changamoto nyingine zozote za magonjwa katika jina la Yesu. Ninajua kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na kwa sababu hiyo Bwana wewe ulilipa gharama ya uzima wetu pale msalabani. Hivyo kwa kupigwa kwako Yesu ulichukua kila changamoto ambayo tunaipitia sasa. Kwa sababu hiyo natangaza uzima katika maisha yao. Kwa sababu hiyo natangaza amani katika maisha yao. Kuanzia sasa natamka kwamba wakawe na afya njema katika jina la Yesu. Ninatamka afya ya kimungu itokayo kwako Mungu, iliyo kama ya kwako, Ikaachiliwa katika maisha ya kila mmoja. Ninakataa premature death, ninakataa roho za mauti, ninakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa hofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa uoga katika jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Siku zako zitatimizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hautakufa bali utaishi na siku zako zitatimizwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeailisha kila vifo visivyokuwa mapenzi ya kimungu katika usiku wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuja kutangaza kwamba siku zao zimeongezwa, siku zao zimezidishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa maumivu, ninakataa mateso katika maisha yao. Uzima wako ukaachiliwe kuanzia utosini mpaka unyayoni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazungumza na wale mama wajawazito wote ambao Mungu katika hali ya kujifungua, ninaamuru Bwana ukaachilie uchungu katika maisha yao ambao utawasaidia kujifungua salama na sio uchungu wa kupitiliza. Ninakataa operation za kipepo, ninahailisha kila operation ambazo si mpango wako katika jina la Yesu Kristo. Ninazifungua njia ambazo zimegoma kufunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Njia zikafunguke katika jina la Yesu. Nguvu ya kusukuma ikaachiliwe katika jina la Yesu. Afya njema na amani kwa wamama na watoto Bwana ikaachiliwe. Ninakataa vifo vya watoto, ninakataa vifo vya mama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, kila mwenye uhitaji wowote wa kazi, wa mahusiano, wa jambo lolote, Kristo akakutana nao katika usiku wa leo, ukawatendee mema na ukawashangaze. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba nikiamini, amen.
Amen. Amina. Mungu akubariki sana Pastor Elizabeth, na Mungu akubariki wewe msikilizaji ambao umetusikiliza na umesikia kipindi hichi cha My Testimony kuanzia mwanzo wake mpaka hapa tulipofika ni mwisho.
Amen.
Kumbuka marudio hayo ni kila Jumapili, basi baada tu ya ibada unaweza kuyasikiliza marudio haya, lakini moja kwa moja nenda YouTube kwenye akaunti ya Pastor Elizabeth Mtalitinya na utayaona, utaona basi testimony hizi tofauti tofauti katika episodi zile ambazo umekuwa basi ukizifuatilia. Usisahau kusubscribe kila unapoingia kwenye channel ile ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila video inapokuwa imewekwa. Mimi ni Desdery Charles, endelea kuwa pamoja nami katika usiku huu. Mungu akubariki sana.